Asante sana. Okay, ya ndugu brother, wapenzi watazamaji, ni kwa design moja na iliyo kabambe tena zaidi, ni kwa design moja na iliyo hapa barishika basi kabambe tena zaidi, moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi ukipenda zaidi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Season of Firma Group Corporation wanakuletea wana Season Firma Corporation wanakuletea. Na ikiwa hapa barishika basi mtazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, moja kwa moja mtazamaji tunakuingilia hapa barishika basi upande wa mainland China. Wakati huo kulikuwa kunatawaliwa hapa barishika basi na utawala wa Jingtai. Upande weni wakati hapa barishika basi wa utawala wake Jingtai kuliweza kuchomoka hapa barishika basi viongozi tofauti tofauti, wakatengeneza vikosi tofauti tofauti, na wote walikuwa hapa barishika basi chini yake Jingtai. Lakini kuliweza kuchomoka kikosi kimoja kidedri tena zaidi, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Dongchang. Wana Dongchang waliweza kuchomoka na kisha hatimaye wakaanza kupigana hapa barishika basi na uongozi wa Jingtai. Wakaanza kupigana hapa barishika basi mtazamaji na uongozi wa Jingtai, na hapo ndipo na ambapo waliweza kutafuta wanajeshi tofauti tofauti, vikosi vya waasi zikafanywa wanajeshi, na kisha kukatrainiwa kikosi kimoja kidedri tena zaidi, kikosi na ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile hapa bila basi wana Black Flag. Wana Black Flag wenyewe ndio hawa ni wa tena zaidi waliweza Jingtai. Unaona, kuweza kukonga hapa bila basi mtazamaji utawala wake Jingtai. Wakati huo ni wakati wa utawala basi wa yani ni upande wa Ming Dynasty. Mtazamaji, nataka ushike. Ming Dynasty ilikuwa inatawaliwa na Jingtai, serikali ya Jingtai. Lakini sasa kukachomoka kikosi kingine na ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile Dongchang, na wakatraina vikosi vya kiwanajeshi, vikosi na ambazo hapa bila basi ni deadly tena zaidi. Wakaweza kutrain hapa bila basi vikosi tofauti deadly tena zaidi, kikosi kimoja kidedri tena zaidi mtazamaji hapa bila basi kama hawa wana Black Flag wa na hichi kikosi cha wana Dongchang kiliweza kuanzishwa hapa bila basi na moja kati ya majenerali kwa serikali yake Jingtai. Wa na kiliweza kuanzishwa hapa bila basi na moja kati ya majenerali kwa serikali yake Jingtai. General jina lake kamili ni Donnie Yen. Donnie Yen. Donnie Yen ndiye na ambaye hapa basi mtazamaji alianza hapa bila basi kuanzisha kikosi cha wana Dongchang. Wana Dongchang ni kikosi na ambacho sasa kiko against, ni kikosi mtazamaji na ambacho kiko against utawala wake Jingtai. Unaona? Watu na ambao hapa basi wako against utawala wa serikali ya Jingtai. Na waliweza kutengeneza masilaha mtazamaji, masilaha na ambazo hapa bila basi ni deadly hata kuliko zenye na ambazo wanajeshi wa Jingtai wanatumiaga. Hebu tazama mikuki kama hii, cheki. Na ili kuonekana hapa bila basi kama inafanya kazi vizuri, kuna tafuta watu na ambao wamehukumiwa kifo, wao ndio na ambao basi wanajaribiwa, yani kuonyeshana kama kwamba zile misilaha zimefanya kazi vilivyo. Unaona? Kuonyeshana kama kwamba na kwa zile masilaha zinafanya kazi vilivyo. Imagine mtazamaji venye unanunuaga ati simu unaangalia kama inafanya kazi. Sasa hawa wakitengeneza masilaha wanachukua watu na kisha timu wanaua kutumia zile masilaha ili waone kama masilaha zao ziko sawa. Ni kikosi cha wana Dongchang. Wana Dongchang na wanataka kutake over kutoka hapa bila basi kwa serikali basi ya Jingtai. Unaona? Wanataka kumaliza serikali ya Jingtai. Kwa hivyo wametengeneza mtazamaji masilaha zingine deadly tena zaidi. Cheki. Hawa wana Dongchang wametengeneza masilaha zingine mtazamaji na ambazo nakwambia ni deadly tena zaidi. Wa! Mikuki zingine na ambazo hapa bila basi mtazamaji cheki ziko na tumishare design kama hiyo. Ni mkuki lakini hapa yani ni mshale na ambao uko na tustatu wa kininja. Kisha tazama moja kati ya mama senari wake hapa bila basi Donnie Yen anatoa mshale mtazamaji, mshale unatumwa unapiga kona staili ndio huo. Wow. Yani unasemaga waya ya umeme unakosea. Ni moja kati ya magaidi wake Donnie Yen, na Donnie Yen ndiye na ambaye basi ameweza kuanzisha hichi kikosi mtazamaji cha wana Dongchang, na wanataka hapa bila basi kuweza kuona kando serikali yake Jingtai. Unaona? Wanataka kuweza kumaliza hapa bila basi utawala wa Jingtai. Wanataka kuweza kumaliza hapa bila basi kupenda zaidi utawala wake Jingtai. Na kwa hivyo Donnie Yen akaendelea kukonga zile vikosi zingine tofauti tofauti. Mwanzo kuna vikosi hapa bila basi kama vile za waasi, anazimaliza zote, na kisha inabakia kwamba na kwa basi kikosi chake.
Ndicho na ambacho basi kinatawala ara zenyewe hizi. Kikosi chake Donnie Yen, kikosi chake Donnie Yen, Donnie Yen. Hey! Waya waya ya umeme.
Yang Yuxuan.
What has he done?
He sent the emperor a secret report. He wanted the emperor to outlaw Dong Cheng and punish Cao.
Na kulipatikana mtazamaji hapa bila shaka basi jamaa fulani mwenye aliweza kumwandikia emperor wa serikali ya Jingtai, akamwandikia kwamba na kweti hapa bila shaka basi Donnie Yen ameweza kutengeneza kikosi chake, na kwa hivyo jamaa alikuja kuhukumiwa. Mtazamaji, hapa kuna jamaa fulani tumeona amekamatwa na akawekwa hapa bila shaka basi akasurubiwa design kama hiyo. Huyu alimwandikia emperor barua kwamba na kweti Donnie Yen ako na kikosi chake cha kimagaidi, kikosi ambacho basi kinajulikana kama vile Dongcheng, Dongchang ukipenda. Na kwa hivyo walifahamishwa hapa bila shaka basi nyinyi ni mabarbarian. You are barbarians. Nyinyi sio hapa bila shaka basi wanajeshi. You will never become soldiers. Nyinyi ni mabarbarian. Lakini alifahamishwa kwa kutusi mdozi wetu, kwa kumtusi hapa bila shaka basi huyu Donnie Yen, kwa kumtusi Donnie Yen, wewe utahukumiwa kifo there and then. Kamwambia utaniue. Saizi umeninyoga, unafikiria kwani si yuko karibu kudedi? Unaniambia utaniua na already tayari niko karibu kudedi namna gani? Vavarai, kama ni kuniua, vaya ai fanya speed na ni. Kwa hivyo anataka kukufa eh?
Imperial Edict. Write him one.
Anataka kuhukumiwa eh? Aandikiwe hukumu yake. Na ni hukumu mtazamaji na ambayo huwaga inaandikwa na emperor. Unaona ananyongwa. Akafahamishwa.
He just killed himself. Yang is the top official, my lord. We have to give a verdict. Then we can report it to the emperor.
Then petty treason, and tomorrow he dies.
Yeah. Ikasemekana mtazamaji, mtu yote na ambaye hapa bila shaka basi ataenda kinyume na venye na ambavyo Donnie Yen anasema, huyo mtu anauawa papo hapo. Ikasemekana hapa bila shaka basi huyo mtu mtazamaji anamalizwa papo hapo. Mwanzo Donnie Yen yeye ni dangamanya, yeye matangamanya. Donnie Yen yeye anadai kwamba na kote hapa bila shaka basi yeye ndiye kiongozi and nobody can tunya hima. Hata hivyo huyo aliweza kuhukumiwa. Sikiza hukumu.
The Imperial Edict. The Minister of Defense placed troops on the pass, plotting treason. The Emperor commands that he be executed at noon today.
Yeah. Kwa makosa ya kujaribu hapa bila shaka basi kuweza kuleta hapa bila shaka basi mambo, huyo mtu amehukumiwa kuangamizwa. Unaona? Huyo mtu mtazamaji hapa bila shaka basi ameweza kuhukumiwa kuangamizwa. Ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Huko title kamili la sinema mtazamaji likiwa ni The Dragon Gate. Dragon Gate ndilo title kamili basi la horror cinema. Dragon Gate ina ndilo title hapa bila shaka mtazamaji, tuna kwenye ruti za ma introduction. Picha umeandaliwa hapa bila shaka basi na jamaa kwa jina Zauhai Muyana. Utakuja kumpata kwenye horror cinema Muyana, Muyana, Muyana utampata kwenye horror cinema. Utakuja kupata hapa bila shaka basi watu kama vile kina Li Huimin akiwa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma introduction ya sinema. Alright. Mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike. Donnie Yen ako na kikosi chake cha wana Dong Chang na anataka kumaliza utawala wake Jingtai, na kumaliza utawala wake Jingtai ili aweze kuwa happy basi yeye ndiye kiongozi wa Ming Dynasty, awe yeye ndiye kiongozi kamili basi wa Ming Dynasty. Alianza kutafuta watu wote na ambao hapa basi wanakuwaga na urafiki na Jingtai. Unaona? Alianza kutafuta hapa basi watu wote na ambao wanakuwaga marafiki na Jingtai. Mwanzo anataka kuangamiza hapa basi watu wote na ambao watakatana na venye na ambavyo anawafahamisha awaangamize, ibaki kwamba na kwati yeye ndiye kusema yule Donnie Yen. Donnie Yen anataka kubakia kwamba na kwati yeye ndiye mtawala, yeye ndiye na babasa anatawala hapa basi upande wa Ming Dynasty, na kufanya hivyo itabidi aweze kumuona kando Jingtai. Alright. Na kwa hivyo hapa bila shaka basi aliweza kubeba wanajeshi wake design kama hiyo. Donnie Yen anabeba wewe, kwanza tazama venye na ambavyo basi anabeba design kama hiyo Donnie Yen. Na kisha ikasemekana watoto wake Jingtai watekwe nyara. Sikiza, Watoto wake Jingtai, mtazamaji, watekwe nyara, na ni kweli wakatekwa nyara. Ndio hawa watoto wake Jingtai wakatekwa nyara. Unasikia hapa bila shaka basi mtazamaji, kiongozi wa Ming Dynasty wakati huo alikuwa anajulikana kama vile Jingtai. Lakini sasa huku kumechomoka hapa bila shaka basi msaliti kama vile Donnie Yen, na akaapa lazima ataweza kugeuza utawala wake Jingtai. Ripoti zikafikia hapa bila shaka basi manza kwa jina Muyana kwamba na kuwa eti mtoto wake Jingtai, zaidi ukipenda watoto wake Jingtai wametekwa nyara, na kwa hivyo Muyan alikuja kuapa kwa Buddha.
Buddha, I, Kimo Yan, hold this sword and swear that I will rescue Yan's children.
Yeah, nitaweza kuokoa hapa bila shaka basi watoto wake Yen. Yen sasa mtazamaji ni Jingtai. Unaona? Yen hapa bila shaka basi ni Jingtai. Basha. Muyan mmoja kati ya mastari ni kwenye horror cinema, mwanze kwa jina Muyana akaweza kutafuta hapa bila shaka basi kikosi cha Mama Senari. Sikiza, akalipa kikosi cha Mama Senari waende wakaokoe watoto wake Yen. Yen nimesha kufahamisha mtazamaji ni kiongozi wa Jingtai. Alright. Kumbe naye Donnie Yen amechora hesabu na akacheki akaona sasa hapa bila shaka basi akiwa ameweza kuteka nyara watoto wake Jingtai, lazima Jingtai atajitokeza. Na akijitokeza yeye atamwangamiza Jingtai na kisha abakie kwa Manakoti ndiye kiongozi. Hicho ni kitu na ambacho basi Donnie Yen ameweza kupanga. Alright. Lakini kumbuka mtazamaji, Donnie Yen ako na kikosi kimoja kidedri tena zaidi na ambacho kinajulikana kama vile wana Black Flag. Wana Black Flag ni mamagaidi na ambao basi wameweza kutrainiwa hapa basi training isiyo ya kawaida, sio kama wanajeshi wengine, ni wanajeshi na ambao basi ni hatari kubwa. Alright. Na kwa hivyo ikasemekana sasa mtazamaji, pahali na ambapo hapa basi nami nikakwama na kwa Jingtai ataweza kuchomokea. Pahali na ambapo Jingtai ataweza kuchomokea, ikasemekana kuwekwe ulinzi. Magaidi wote wakazingira ara zenyewe hizi ili Jingtai akichomoka, Donnie Yen amwangamize Jingtai. Unaona, Donnie Yen amwangamize hapa bila shaka basi Jingtai, amwangamize Jingtai na abakie yeye ndiye kiongozi hapa bila shaka basi wa Ming Dynasty. Na ndio maana ametumana watoto wake Jingtai watekwe nyara. Ndio kisa na maana ametumana hapa bila shaka basi watoto wake Jingtai watekwe nyara.
What now?
Sasa mama Sena na ambao sasa mtazamaji wamelipwa hapa bila shaka basi na huyu manzi wetu Muyana. Muyan, she's a royal servant wake Jingtai. Na ndio kisa na maana amelipa mama Senari. Sikiza, amelipa mama Senari waende wakamuokoe, yani wakaokoe watoto wake Jingtai. Mama Senari wenyewe ndio hawa.
Here.
Na mtazamaji utaona hapa bila shaka basi watoto wake Jingtai manze imebidi waweze kutembea na kutembea na kutembea zaidi ya makilomita mamia na mamia. Wenyewe hapa bila shaka basi wenyewe ndio hawa, na Donnie Yen ako na uhakika akiwa na watoto wake hapa bila shaka basi Jingtai, lazima Jingtai ataweza kuchomoka. Watoto wa mtazamaji wametembea na kutembea na kutembea huku wakaenda basi kutembea kuvuka hapa bila shaka basi mito, kupanda milima na kadhalika.
My lord.
Mkubwa, watoto wake Jingtai wamekuja. Watoto wake Jingtai wameonekana pahali na ambapo walipo.
General, he became the leader of 800,000 troops because of Yang's recommendation. These children are our bait. He will definitely turn up.
Yeah. Tukiwa na hawa watoto automatically Yen atakuingilia. Mtazamaji, nimekufahamisha Yen ni Jingtai. Sasa alafu tazama wa magaidi na ambao wameteka nyara hapa basi wale watoto wanakunywa maji na hawapatii watoto. Kai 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 kai, kwanza kifini kinashindwa. Manzena venye nimepelekwa na kiu, itakuwaje hamtupatii maji? Tafadhali tupatieni maji sisi. Ah, wewe kwenda kwenda kabisa. Kamasho anasema kwenda. Lakini Munio aliambia mtoto hii kuja nikupatie tu maji kidogo. Oi. Maji mtoto inatoa ulimi, ambie mtoto yeye zake basi. Lakini kabla wewe kunywa kijana, mimi ni dem na kwa hivyo maji ni mwingi kwa mwili. Unaona? Maji kwa mingi kwa mwili, kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Lakini punde si punde sasa. Mama sana nina hapa bila basi mtazamaji ameweza kulipwa hapa bila basi na yule manzo wetu Muyana. Muyana waliweza kufika. Donnie Yen Akaona kile kitendo. Na sasa kama kuna kitu na ambacho kinaweza kikafanya Donnie Yen mtazamaji atakuwa na wazimu, ni kuimagine ameteka hawa watoto nyara, kisha hatimaye ati kukuja mtu na kisha hatimaye basi aweze kuokoa hawa watoi.
Bless your children and follow us.
Akaamua muachilia hawa watoto. Hawa watoto hatutamuua, lakini na nyinyi muachilia hawa watoto. Brother, hey, sister namna gani? Lakini sasa mtazamaji, magaidi wake Donnie Yen walikuingilia shasha. Wanajeshi wake Donnie Yen walikuingilia makosa. Na mtazamaji hapa bila basi unasikia Donnie Yen ako na kikosi kimoja kidedri tena zaidi, kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile wana Black Flag. Sasa ikawa ni kitanzi. Ikachomoka kitanzi mtazamaji, ara zenyewe hizi. Mwanzo magaidi wake Donnie Yen wameshadunda shasha. Magaidi wake Donnie Yen, magaidi wake Donnie Yen wamekuingilia shasha. Ai, wololo yayi. Sasa ni mama senari wake hapa bila basi manzi wetu Muyana, mama senari wake manzi wetu Muyana wakabidhiane na wanajeshi wake Donnie Yen ili kuweza kuokoa hapa bila basi watoto wake Jintai. Kitanzi sasa. Donnie Yen akaona kile kitendo.
Shrimp soldiers and generals. Wait till you meet the big.
Ikasemekana kwanza wana Black Flag wasitumwe, kutumwa tu wanajeshi wa kawaida. Unaona? Ikasemekana mtazamaji hapa bila basi wana Black Flag wasije kwanza wakatumwa, kutatumwa hapa bila basi wanajeshi wa kawaida. Ai, mama sena na wao wakati huo huo walivamiwa hapa bila basi na wale wanajeshi wake Donnie Yen. Watoto wanashindwa woi, kwani tumetoka kwa Jogoria tukakuja kwa Jogomelie. Kwani tumechoka kwa Jogoria tukakuja kwa Jogomelie. Kisha sasa manzi wetu na yeye shasha. Ai, manzi wetu Muyana. Muyana, mtazamaji nakwambia ni waya. Alimkuta Donnie Yen. Lakini Donnie Yen manzi nakwambia ni waya. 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 Ai, waya ya umeme. Donnie Yen sasa. Na ako na kikosi cha kimama sana, kikosi na ambacho hapa bila kabisa mtazamaji ni kidedri tena zaidi. Muyana kabidhiana na wale mama senari, kabidhiana na wale mama senari wake jamaa, yani Donnie Yen, kiongozi wa wana Dong Changa. Donnie Yen ndiye kiongozi mtazamaji wa kikosi cha wana Dong Changa. Wololo yaye Aisha nikitanze hapa mtazamaji na kuambia shasha. Mama senari wake Muyana wako upande wa chini kumake sure kwamba basi wameweza kuwekea wale watoto cover na kisha timu basi waweze kuchomoka na wao ara zenyewe hizi. Unaona? Watoto wanauliza kwa nini mnapigania mbele ya watoto, nyinyi mko na tabia baya. Manzi wetu na yeye sasa Muyana. Muyan na magaidi wake Donnie Yen. Wololo yaye washalala. Unasemaga mtazamaji unakosea hapa, manze nakwambia ni kitanzi. Hapa nakwambia mtazamaji ni kitanzi. Mwanzo ai Donnie Yen mwenyewe ndiye huyo. Ai Donnie Yen akacheka akaona hapa bila basi magaidi. Yaani wale hapa bila basi mama Senere wanataka kuchomoka na watoto. Mama Senere na wao fasta fasta kuweza kuokoa hapa bila basi wale watoi. Ai kwanza dungo na zile mikuki hapa bila basi za magaidi wake Donnie Yen. Watoto fasta fasta. Donnie Yen anaamini magaidi wake, kwa hivyo anaona hawa watu watauawa. Manzi wetu naye Muyana. Muyana. Ai, mama Senere wakaona manzi amekuwa hatari. Ikabidi sasa hapa bila basi waongezeke. Watoto na wao wakachukuliwa na wale mama Senere. Mama Senere kuona vita imechacha, ikabidi hapa bila basi waweze kuepa. Na manzi wote wakacheka akaona ai, hapa vita imekuwa mob. Hapa vita imekuwa mingi. Na akaona hapa bila basi watoto ndio hawa wanahepeshwa hii. Na hapa bila basi magaidi wanataka kuniangamiza hii, hapana. Wacha niende basi nikaeke wale watoto back hapa. Wacha niende nikaeke hapa bila basi wale watoto back hapa. Kamata huyo, kanyaga huyo na kuchamboroka hapa bila basi manzi wetu Muyana, Muyana. Pita wale masoja kwa kakata kuwamaliza. Muyana. Muyana. Muyana mtazamaji nakwambia ni wazimu. Na kisha hapa bila basi kwa farasi kukuruka kuweza kutamburuka hapa bila basi ni kama hiyo ameshaokoa watoto wake Jintai. Na sasa ni kutamburuka. Wanajeshi kujaribu kufuata, wakaabua msifuate. Hawa watu hakuna pahali kubwa wanaweza wakaenda.
Kung Fu is not academic.
Na wakadai hawa watu wametrainiwa hapa bila basi training na ambao hapa bila basi sio ya kawaida. Mwanzo ni mama Senari. Ikasemekana hawa watu pahali kubwa na ambapo wanaweza wakaenda sana ni mpaka pahali na ambapo kunajulikana kama vile Dragon Gate. Na Donnie Yen
Haiyan has a plan.
akadai
Are not academically trained, so let them go.
wacheni waende.
I want to eliminate them all at once.
Nataka wakufe pamoja, lakini mfunge boda zote.
Dragon Gate Pass.
Unaona, muweze mkufunga hapa bila shaka basi gate zote pahali na ambapo wanaweza wakapitia kupita hapa bila shaka basi kuchomoka hadi nyeusi, ikasemekana boda kufungwe. Kumbe naye manzi wetu Muyan anapanga kuweza kupitia hapa bila shaka basi mtazamaji kwa Dragon Gate.
Someone with you to hold that pass. The Yumen Pass is very steep and not good for our troops. Send 2 cavalry troops to this place. Dragon Gate Pass is the main escape route.
Yeah. Dragon Gate Pass ndio tu na ambao hapa bishi wanaweza wakatumia kuepa. Na juu sisi hatuwezi tukatuma wanajeshi wetu pahali na ambapo kuna wanajeshi wake Jingtai. Nyinyi nataka muende mkaweke ulinzi kwa pass ya Dragon Gate. Huko tu ndiko na ambako wanaweza wakajificha. Na kwa hivyo basi wanajeshi wake mtazamaji Donnie Yen wakatumwa. Wanajeshi wake jamaa yani Donnie Yen wakatumwa. Na akina manzi wetu hapa basi nao akina Muyan. Muyan waliamua kuingilia mtazamaji mpaka pahali kunajulikana kama vile Dragon Gate. Sasa Dragon Gate ni huku. Huku ndiko kunajulikana kama vile Dragon Gate Inn. Unaona? Kuna hoteli mtazamaji na ambayo inajulikana kama vile Dragon Gate Inn. Dragon Gate Inn yenyewe ndio hii shasha. Alright. Na Muyan amekumbuka vizuri tena zaidi kwamba na kwete hapa bila basi walikuwa wamepanga na jamaa kwa jina Zohai. Walikuwa wamepanga na jamaa kwa jina Zohai wapatane hapa kwa Dragon Gate Inn. Na utaona wanajeshi wake naye Jingtai ndio hawa. Hawa ni wanajeshi wake Jingtai wanakujaga hapa bila basi kutafuta msosi hapa kwa Dragon Gate Inn kwa hii restaurant. Mwanzo hapa mtazamaji kuna kitu ya kusoma kati kitu pahali pa kama manze kuletewa, ukitaka hapa bila basi kila kitu unaweza kuletewa. Na kisha sasa hapa basi mwenye mtazamaji hii Dragon Gate Inn ni huyu manzi shasha.
You like my play?
Huyu manzi mtazamaji ndiye anakuwa hapa bila basi mwenye hii Dragon Gate Inn. Sasa kuna jamaa fulani kwa jina la Kamashu. Kamashu ako hapa na anataka kukulia mondo. Kamashu, ati unataka nini? Wewe unataka Kamashu. Sasa unataka nini Kamashu? Mbona uko na haraka hivyo na unaona venye umesweat? Huh?
Talking.
Mimi sitaki tuongea mingi. Unaona venye mtazamaji Kamashu amesweat mpaka jasho inamwagikia manzi design kama hiyo.
Huh?
Manzi akamwambia unajua sasa wewe Kamashu.
One
Huh? Unaona venye hakika umesweat.
Get yourself.
Lakini mtazamaji huyu manzi ni Kemoda. Yeye ndiye mwenye Dragon Gate Inn. Na huku hakuna kitu wenye hakupikagwi, kunapikagwa mpaka nyama. Uniambie mtazamaji, nyama inatokaga wapi na ni kwa desert? Lakini sasa hebu nikuonyeshe pahali nyama huwaga inatoka. Mwanzo Kamashu aliuawa. Unaona? Kamashu mtazamaji aliuawa design kama hiyo, na kisha akaporwa na huyu manzi. Huyu manzi ndiye mwenye hapa bila shaka basi Dragon Gate Inn. Hii hoteli mtazamaji, hii restaurant ni yake huyu manzi.
100.
Akaporwa ile dhahabu na ambayo alikuwaga nayo. Kamashu aliweza kuporwa hapa bila shaka basi dhahabu na ambayo alikuwaga nayo. Kisha mwili wake ukateremshwa design kama hiyo. Kuteremshwa ukakuja jikoni. Kufika jikoni kaparo akawaro zenye uzi. Ajabu ni kuwa mtazamaji, nyama na ambazo huwa zinapikwa hapa ni za binadamu. Unaona? Ndio maana nimekuuliza nyama inawezaje ikatoka hapa wapi na hapa ni kwa desert. Kaparo abana machizo. Anapikaga nyama za watu Kaparo abana machizo. Wa, ala, usijaribu kucheza na Kaparo na nia atakupika. Alright.
Mistress, why did you finish so quickly?
Na mdozi wake hapa, yani mdozi wa kikosi cha wanajeshi wake Jingtai. Toka. Wanajeshi wake Jingtai wanampenda tena zaidi hapa bila basi huyu manzi. Toka. Wewe.
Mine is bigger than...
Zaidi huyu general anakuwa hapa bila basi mmnoki huyu manzi. Na unaona wako mpaka mtazamaji na picha ya mtu fulani na ambaye hapa bisha ameweza kuwekewa wanted.
Well, I want you.
Kabla Edi anataka. Wewe mbona uko na haraka hivyo? Mbona mnakuweka na haraka hivyo? Mbona mnakuweka na speed namna hiyo?
One Commander,
Huyu ni nani? Kumbe mtazamaji wameweza kumwekea hapa bila basi brother yake Jingtai wanted. Zaidi sio brother yake Jingtai, hawa ni wanajeshi wake Jingtai.
finish.
Na utaona wako na karatasi mtazamaji na ambayo imemwekea Zhao Huai wanted. Tutakuja kujua huyo Zhao Huai ni nani. Na hawa unasikia mtazamaji ni wanajeshi wake Jingtai. Wewe pikani pikani kila kitu, nyama ikuje kwa wingi.
Kitchen.
Mnajua hawa wanajeshi wanapenda kukula nyama. Wacha aguzwe, kumbe ako na damu kwa uruaru. Huh?
Kaulizwa, wewe mbona uko na damu kwa uruaru?
Why is there blood on your skirt?
Mbona kuna damu? Unajua mimi ni demu, na kumbe ni damu mtazamaji yake nani? Kamashu. Ni damu yake Kamashu wakati aliweza kumwangamiza Kamashu. Aliweza hapa bila kama kumwagikiwa na damu. Sasa kawaambia mnajua mimi ni demu na kwa hivyo kukaa na damu ni kitu ya kawaida. Right on time akina Muyan wakaingia kwa ile restaurant. Unaona? Akina Muyan wakaingia kwa hii restaurant mtazamaji. Muyan. Manza kumtazama Muyan akajua bas hawa lazima wako na madhahabu. Mwanzo inakuwaga ni plani yake huyu manza mtazamaji. Huyu mtazamaji hapa bila shaka basi manza jina lake ni Maggie Fonga. Maggie Fonga.
That time last month. Why does it come today?
Maggie Fonga. Maggie Fong mwenyewe ndiye hapa bila shaka basi kiongozi wa kikosi, yani zaidi kipenda hapa bila shaka basi wa hii restaurant ya Dragon Gate Inn. Na yeye huwaga anagoja maclient wa kuja ara hizi na kisha hatimaye anawapora. Aha. Na unaona mtazamaji, kuna mtu fulani anatafutwa. Unaona? Kuna mtu fulani basi ambaye hapa bila shaka basi anatafutwa na hawa wanajeshi. Alright. Aha. Sasa Maggie Fong akacheki akina manzi wetu Muyan, akaona kama wamekubebea madhahabu. Unaona? Akaona hizi vikapu lazima zimekubebea dhahabu. Lakini mtazamaji, ndani ya vikapu ni watoto. Unaona? Ni wale watoto na ambao hapa bila shaka basi wameweza kuokolewa.
Belongs to break.
We, si mnaona zile vikapu venye ziko kubwa, eh? Lazima hawa watu wamebeba madhahabu. Unasikia? Kwa hivyo mkae mkiwa chonjo. Mkae hapa bishi mkiwa chonjo.
Wind and rain is nearly as strong as the Dragon Gate Mountains.
On a fine day, why talk of wind and rain?
Alright.
Something
Na kwa hivyo hapa bila shaka basi Manza alikuja akaanza kujifanya ati yeye ni karafiki, ululu yaye. Unaona? Hey, karibuni kwa hiyo hoteli yangu. Kuna kuwaga na kila kitu, hata ukitaka mutura tunapikaga mutura. Na mtazamaji, tumeona hapa ni watu huwaga wanachinjwa. Hapa unakula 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 mpaka nyama za watu. Hapa akaparwa bana machizo. Manza kawaambia kuleni kila kitu na ambao unataka. Kuna samosa. Wacha sasa mtazamaji wakule zile mandazi na ambazo zinakuwaga na samosa. Yaani wacha wakule zile samosa, wasikie hiyo nyama haitest kama ya mnyama yoyote yule. Sikiza. Wakakula hapa basi samosa za ara zenye hizi, wakasikia hazitest kama nyama ya mnyama. Elewa kama mtazamaji ni nyama ya kuku, unajua venye huwaga ina taste. Nyama ya ng'ombe unajua pwe shidwe.
is odd.
Hii nyama iko na chumvi mingi sana. Wewe msikule hiyo nyama. Wacheni kusosi hiyo nyake. Huh? Mbona hii nyama iko na chumvi design kama hiyo? Kumbe mtazamaji, nyama ya binadamu inakuwaga na chumvi. Najua nyinyi hamjawahi jua. Nyama ya binadamu mtazamaji inakuwaga na chumvi. Na wakatazama wakaona hapa kuna kikosi cha kimagaidi kinataka kuwapora. Unaona? Kuna kikosi cha kimagaidi mtazamaji na ambacho hapa breakfast kinataka kutoa fujo hizi. Lakini punde si punde. Mnapora, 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 mnapora akina hawa ni mama wake moja waga wake manze kuwa wazimu bana. Kai, huyo mtu ni mbaya manze tu hapani. Nakumbuka mtazamaji alikuwa ametumwa hapa breakfast na Maggie Fong.
Do you have something to warn you?
It's getting dark. Light the lamp. What's that meat in the bun? It's mixed meat. What's mixed meat?
Wale magaidi walikuwa wametumwa hapa bila basi na huyu manze mtazamaji kwa jina Maggie Fong. Maggie Fong. Ukikuja kudozi kwa hiyo hoteli yake, ana plan venye na ambavyo atakupora.
Bun
Abada cheza basi na huyu Maggie Fong. Hii mtazamaji hoteli namba basi inajulikana kama vile Dragon Gate Inn, iko kwa desert. Unaona? Iko katikati hapa bila basi ya desert. Hii hoteli shasha.
It is in a box.
Wakati huo huo walikuja kuonyeshwa pahali watapolea.
Golden.
Wewe kipi, wacha ujinga. Unachungulia unachungulia na una wewe. Pana taka chungulia manzi, unaweza ukaonekana.
Are not what they
Manzi akamwambia sasa hapa mtadoz, hata mkitaka hapa bila shaka basi kufanya mambo zenu hakuna mtu na ambaye anawauliza. Unaona? Hakuna mtu na ambaye atawauliza. Lakini wakati huo huo shasha, ni wakati mtazamaji anachomoka hapa bila shaka basi upande wa magharibi, anakuingilia sasa jamaa na aliyestari kamili kwenye horror cinema, kitu kwa jina la Zhao Huai. Zhao Huai, Zhao Huai mwenyewe ni wakati sasa mtazamaji anachomoka hapa bila shaka basi upande wa magharibi, na kisha akaamua kukuingilia kwa Dragon Gate Inn. Unaona? Mwanzo walifaa kupatana na yule maze kwa jina Muyan, na Muyan anakuwaga girlfriend Wake Zawai. Unaona? Anakuwa hapa basi girlfriend wake Zawai. Sasa Zawai alianza kukumbuka venye na ambavyo Muyan anapenda basi kupuliza kale ka flute. Unaona? Kuna ka flute fulani na ambako hapa basi manzi huwaga anapuliza, yani ka flute fulani na ambako huwaga anapuliza, anacheza basi mziki nako. Zawai. Haya, hebu tukuje kupata pahali na ambapo mtazamaji mazi wetu Muyan alipo. Muyan ni wakati anaoga. Lakini kidogo hivi akasikia kuna mtu fulani ambaye hapa basi anachungulia chungulia upande wa juu. Chukua maji akamwagilia hapa basi kuchomoka upande wa juu. Kumbe ni manzi wetu hapa basi Magifong. Magifong anataka kumpora. Unaona? Anataka kumpora hapa basi Muyana. Ah, kuna mwili tamu.
You have a good-looking body.
Ya, mwili wako basi ni mzuri sana. Wewe ni demu unaniambia ati niko na mwili tamu. Naye akamvua mavazi na akavaa. Baada kuvaa ikachukuliwa ikararua, akatolewa hiyo ingine na ikachukuliwa na ikavaliwa na manzi wetu hapa basi Muyana. Aka. Oh, hata wewe unaonekana uko na mwili mzuri. Wacha nikae basi nijionee.
You have a good-looking body too.
Yeah. Hata wewe basi unaonekana wewe sio mbaya vile. Magifonga akamwambia unajua sasa mimi nakuwaga demu wa watu wengi. Manzi wetu akaona hapa kuna mavazi. Magifong vile vile akaona hapa kuna mavazi. Toka. Wololo yaye. Itakuwaje tunakuja kwa hoteli yako kisha hatimaye wewe mwenyewe unakuja na kisha hatimaye hapa basi unataka kutupora. Manzi wetu akavalia mavazi. Ah, inaonekana wewe ni mrembo sana ukiwa bila mavazi. Ai, mazi alijam, lakini sasa anajamia nani? Akavuliwa mavazi yote, cheki. Akavuliwa mavazi ya juu design kama hiyo. Wewe Magifong, sisi ni wateja wako, lakini unataka kutupora vavai. Ah, unajifanya ati sasa wewe. Unajua mimi nakuwaga na venye nakuwaga na wanaume wengi.
Look at you.
Ha, okay. Sasa kuwa na wanaume wengi umeachieve nini? Nimeachieve kwa sababu mimi ni mwanamke nakaa kama kavaji. Kwenda kuvuruta, akavuliwa mavazi yote. Unaona? Akavuliwa mavazi yote. Ololo yai. Kisha kakaanza kucheza mziki upande wa juu. Magifong. Magifong kanakaaga kama kamwenda wazimu. Magifong. Imagine unakuja kwa hoteli yake mtazamaji, anakuuzia, anakupatia mpaka room na kisha hatimaye anakupora na ukicheza anakuua. Kumbe jamaa wetu alikuja akaona dem akiwa uchi. Akaanza kucheka. Wewe, ni nini nakuchekesha? Unachekeshwa na nini? Ewe, kuanguka inda. Ewe, kanajifanya eti akajaanguka. Lakini wakati mtazamaji hapa basi manzi wetu Magifong, wakati alimuona hapa basi Zawai, wakati alimuona Zawai akamnoki Zawai. Sikiza, alimuona Zawai akamnoki.
Right behind you.
Kuja huku ndiko kunaitagwa Dragon Gate-ini. Karibu huku kuna kuaga na chakula, alafu kuna kuaga mpaka na kanywaji, alafu kuna kuaga mpaka na kitanda. Hata ukitaka msuri inakuaga huku. Yani huku ni pahali kuna kuaga tu kuzuri. Karibu karibu wewe ni customer. Alafu nikuulize aje? Tafadhali sitaki maswali mingi. We, Ulia. Juu sasa umekuja hapa utakaa siku ngapi hivi? Naona kama naweza nikakaa siku kama tuseme tu usiku wa leo hii. Kai, na sasa unaweza taka company? Hapana, mimi nataka industry. Kai, sikuulizi hiyo company, nakuuliza unaweza taka mtu akukukaisha? Hapana, mimi sitaki mtu akunikaisha. Juu na nyamba jambaga ovyo ovyo. Kai, haina shida, hata ukinyamba ni sawa tu. Nitavumilia tu. Kumbe mtazamaji manze hana habari kwamba na kwetu mwenye amekuja ni boyfriend wake Muyana. Unaona? Ni boyfriend yake hapa basi Muyana.
But now it's full of...
Alright. Ni boyfriend yake Muyana.
How do you...
Ha? Akaambiwa huyu mwanaume anakaa hapa basi ni mtu tofauti na wale wengine. Mwanzo unajaribu kumkatia lakini hana shughuli zako.
Look.
Mwanzo kadai ndio hawa ndio wale wanaume na ambao hawapatikanagi hivi hivi. Mwanzo wanaume wengi wao wanapanda hapa basi kudaradara kila kitu na ambao wameona. Lakini alipata hapa basi amegojewa design kama hiyo basi na manzi wetu Muyana. Mwanzo Muyan anakuwaga girlfriend wake Zawai. Unaona? Anakuwaga girlfriend wake hapa basi Zawai. Washalala. Na kwa hivyo Muyan alikuwa amemgoja design kama hiyo mwanzo walikuwa wameagana kwamba na kwa watapatana ara zenyewe hizi. Wewe sasa wacha Magifong aone huyu jamaa hataki stori zake, lakini anaguzaguza manzi wetu Muyan. Magifong aliumwa.
Kai! Na unaona kuna maboys wanaangalia Saidongi ya manzi kuchomoka upande wa Rovasha.
Again.
Kuna maboys wako busy wanachungulia hapa. Wewe wacheni kuchungulia mali ya mdozi wenu. Mnachungulia mali ya mdozi wenu namna gani nyinyi? Hata hivyo Zawai, hey, anko basi mwenyewe ndiye huyo. Mwanzo mtazamaji tu nikufahamishe kinagaubaga, huyu Zawai ni bradhake Jingtai. Unaona? Ni bradhake Jingtai. Na wakati aliweza kufika akapata hapa basi kuna kati ya mama na ameweza kudungwa na yake Doni mishale hii mtazamaji tena zaidi. Hizi mishale zinakuwa deadly tena zaidi. Na kisha kuchomoa ule mshale. Wewe kuchomoa hapa basi ule mshale na kuweka dawa ya kutuliza hapa basi damu kuweza kuvunja. Cheki mshale. Ni mshale mtazamaji, na uko na two stars tu kininja. Unaona? Ni mshale na ambao uko na stars za kininja. Yaani Donnie Yen ametengeneza mtazamaji masilaha na ambazo ni deadly tena zaidi.
Brother Yang
Hata hivyo aliweza kupatia hapa basi wale mama Senari na akawaachia dhahabu design kama hiyo, lakini walimwambia hapana.
is We must all be careful.
Wakawaambia sikizeni.
Take the luggage and leave.
Ya. Chukueni virago zenu na kisha muweze kuchomoka. Unaona? Itabidi muweze kuchukua virago zenu na kisha timu hapa basi muweze kuchomoka. Nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku.
Mistress,
I knew you would come.
Manzo wetu hapa basi, yani jamaa wetu alikuja kubonga na Magifonga.
I don't need your flattery.
Ha, bwana unaniangalia kama unanitaka.
come to ask about the weather.
Nimekuja kuuliza mambo ya hali ya hewa. Kai, unaniuliza mambo ya hewa kwani mimi ndiye mwenye hewa? Eh? Unajua kuna vitu zingine wanaume mnaulizaga zinafanya tusikie kama mtu anaweza anguka. Unawezaje niuliza mambo ya hewa?
Do you like
Unajua wewe ndiye mwenye huku. Sasa wewe ndiye unajua kukinyesha venye kuna kaaga.
What is
Oh, na akaona hapa kuna kamaua fulani.
elegant?
Ah, haka kamaua kanaonekana hapa brush, basi lazima ni maua ya maana hii.
lotus flower?
Manzi akamwambia hiyo ni maua yenye mtu anapeagwa akikatiwa. So ulipewa ukikatiwa? Hapana, nataka kukupea nikikukatia. Unanikatia badala unipatie yote ikiwa mzima. Kuna hoja gani unikatie? Kai, wewe shikanishi chenye nakwambia nataka nikuigize box. Ai, mi siwezi toshea box.
If the
Kai, hata kama ni gunia haina shida, naweza nikakuigiza na uigie. Mimi ni mtu anajua kuigizana. Ukikosa kuingia box yangu nitakuigiza gunia.
you can't.
Usipoingia gunia nitakuingiza ndani ya chandarua. Chandarua, utaingia Hakuna hoja ushinde ukiniambia vitu zenye hazileti bidii.
Good. Is all in your heart.
Sikiza. Tunataka kukesha hapa.
The inland.
Manze kamwambia haina shida. Kukesha already tayari mshalipa, kwa hivyo hakuna mtu na basi atawauliza. Akamwambia Manzi, Kai, alafu ni mzuri uko na mikono.
I can't imagine
Acha kunishika, sitakagi mtu ananishika shika kama akamwambia hiyo ni dhahabu, so tafadhali usituibie.
Take care of me.
Nimesikia huku unapatiaga mtu room alafu unamuibia. Manzi akamwambia sijatosheka na hii dhahabu. Ni nini unataka?
hostages.
I hope you will give me advice.
That depends on which way you want to go.
Akamwambia tunahitaji hapa bila basi kuweza kupita kwa pass, kwa border, pahali na ambapo hakuna nini? Hakuna block. Manzi akamwambia okay.
Secretly,
Kuna tunnel na ambayo unaweza ukatumia. Kai, alafu ona nimejikata kidole. Kumbe Manzi alijikata mtazamaji akitaka. Unaona? Alikata kidole chake akitaka ili jamaa wetu amguze. Kai, alafu unaona venye unanikaribia. Ule, mimi nimekuuliza pahali tunaweza tukapita.
In return.
Hii hadithi mingi ya kukukaribia iko wapi? Okay, haina shida, mimi nitakwambia, lakini sasa ujue malipo nayo lazima ikuwe kubwa.
And if I
you won't be able to.
Unajua venye uko mhadi sana.
I'll wait for you.
Hako kama ua ni kako. Atiri kai kiago kumariaga matumbĩ ma boiro. Kwani watu huku mnakulaga mayai ya boiro? Wakati huo huo kikosi chake Donnie Yen Kikakuingilia. Magaidi wake Donnie Yen wakakuingilia. Wololo yaye. Wanajeshi wake mtazamaji Donnie Yen waliweza kudunda hapa bila shaka upande wa Dragon Gate ila. Na unaona mtazamaji kunanyesha. Unaona? Kunanyesha. Sasa watu wanajaribu kufunga mlango. Mwanzo mvua imekuja hapa bila shaka basi na nini? Na upepo. Punde si punde wanajeshi wake Donnie Yen wakafika. Cheki, hawa ni mama senero wake Donnie Yen. Hawa manze nakwambia ni mamuruki wake Donnie Yen. Manze kasema wewe ngoja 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 ngoja. Makaratasi yangu manze inahepa. Na mtazamaji, huyu manze anaweza akaua mtu juu ya pesa. Huyu manze anaweza akakuuza mtazamaji juu ya chapaa. Magifonga. Magifong anaweza akakuuza juu ya pesa. Huyu Magifonga bana machizo.
We need rooms.
Wakadai tunahitaji rooms. Sasa kama pia kumejaa.
I'm in charge here. I can take 100, if I like.
Yeah. Mimi ndio niko hapa na ninapeaga mtu room nikitaka. Na mwaigua ciana ici.
Take that.
Wewe.
And you?
We are tradesmen.
Sisi ni watu wa biashara.
We just want to be comfortable.
Yeah, tunahitaji pahali na ambapo yani tunaweza tukadozi.
Have money. You make a mess. What am I to do?
Akaabua hesabu.
Give us an estimate of the damage.
Yeah, hesabu kila kitu na ambayo imeharibiwa tutakulipa.
Okay, mistress?
Huh? We, maanza kusikia pesa weshwe. Hakukuwa na room lakini naweza fukuza wenye wako ndani ya hizo room ni wapee.
Can leave.
Jamaa wetu wakaona wanajeshi wake Donnie Yen.
Wait till it stops.
Wakadai hatuwezi tukatoka.
Bring my luggage.
Kama kuna kitu na ambacho hatuwezi tukafanya, manzeni kuchomoka hawa wanajeshi wakiwa ara zenyewe hizi.
How long will you stay?
Wakaulizwa mnakaa?
It is unpredictable.
Wakadai juu weather yenyewe inakaa hapa bila basi tofauti, hatujui basi tutakaa mpaka siku gani. Manze anapatiagwa dhahabu, mtazamaji anatoka akiwa hapa bila basi amefurahia mbaya mbovu.
Have any...
Okay, huyo akapatiwa chai na kiherehere yake akaamua kukunywa.
You know us merchants, we always fear problems when traveling. I only ask as a matter of routine.
Santini.
Utakunywa chai soguo. Na nipea chai, nani amekwambia na kunywaga chai? Kai, mbona wanaume wengine wako hapa wako na attitude kama mademu? Wewe! Kai, kameanguka kimakosa na kumbe manzi alikuwa anataka kuiba. Manzi alikuwa anataka kuipora. Huyu naye akaambiwa hii chai inakuwa imepikwa na akili za nugu. Kai, ati akili za nugu. Kwa desert unatoa wapi nugu ya kuua utoe akili? Hii chai ina taste kama wewe. Hawa watu wako huku upande wa ndani. Hawajatoka hapo upande wa ndani na hawawezi wakatoka mwanzo hali ya hewa haipelekani na yani hauwezi ukachomoka manake kunanyesha. Kunanyesha mvua kubwa tena zaidi, kwa hivyo hawezi wakachomoka ardhi zenyewe hizi. Kwa hivyo wakatuma hapa basi wanajeshi mtazamaji upande wa juu. Wakatuma masoja upande wa juu waende wakachukuza pahali jamaa wetu walipo. Wewe manzi wetu naye ndipo aliweza kuchungulia Maggie Fong.
Mika.
Huh?
Mika.
We?
Why do you start this way?
Ni kwa nini hapa kuna watu wengi hivyo? Mbona naona tu vivuli tunapita pita huku? Kwani hawa watu wamekuwa hapa ni wakora? Mtazamaji wote, hata kama mimi mwizi lazima nikae jicho nisije nikaibiwa. Unaona? Hata kama mimi ni mwizi lazima nikae jicho nisije nikaibiwa. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi Kaparo mwenyewe ndiye huyo. Wacha sasa hawa wachungulie pale jikoni waone nyama na ambazo zinapikagwa na Kaparo. Kai. Atiriri, unataka kusema tumekula nyama za mtu? Tumekula nyama za mtu. Huyo ni mtu amewekwa hapa katika basi design kama hiyo. Kaparo ndiye huyo ndiye anafanyaga hiyo kazi. Mayaka ile tawa Kaparo. Mimi kazi yangu inakaa ni kutengeneza samosa. Mimi nikiwa kama Kaparo, kazi yangu inakaa ni kutengeneza samosa. Katakata nyama hapa bila basi za yule soja. Katakata hapa bila basi manyama. Gai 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 we. Magaidi wakashindwa. Yaani wanajeshi wake Donnie Yen wakashindwa. Yaani hapa kuna pikagwa nyama za watu. He, we menyerera muno tutikae kurirwo guku. Uchunge sana tusije tukasosiwa tukiwa ara zenyewe hizi. Unaona? Mjichunge sana. Hawa kwa upande wa juu wakapigwa hapa bila shaka basi na radi. Unaona? Kulikuwa na magaidi upande wa juu wakapigwa na radi. Manzi wetu Muyana wakati wakaona hapana. Hapa hatuwezi tukatoka hivi hivi.
Like me?
We, ni nani walikuwa upande wa juu? Sio watu wetu.
Good. Go strike your ancestors.
Yeah.
Manzi akadai wenye wamepigwa basi na radi ni shida yao. Kwa hivyo alikuja akaita magaidi wake akawafahamisha, lazima tukae chonjo. Mwanzo hawa watu na ambao wamekuja inaonekana wako na hidden agenda.
Marks.
Wewe mkubwa, hatuwezi tukatoka hapa mwanzo Donien, yani Muyan lazima ako hapa, na kibarua chetu ni kuweza hapa basi kuteka nyara hawa watoto na ambao waliweza kuokolewa na Muyan. Huku nako mtazamaji, Muyan walikuja kubonga na jamaa wetu hapa basi Zawai. Walikuja kubonga basi na Zawai. Zawai mwenyewe ndio anakuwaga mpenzi wake huyu Muyana. Ulolo yayi anakuwaga mpenzi wake Muyana. Muyana. Aye, manzi wazimu na nusu. Muyana. Huku nako hapa basi jamaa wetu Zawai. Zawai. Zawai hapa bishi waga wana dozi design kama hiyo. Imagine kudozi mtazamaji ukiwa umekaa chini. Wololo yaye, una dozi ukiwa umekaa chini na nini? Na huku basi mtazamaji kuna mvua moja kubwa tena zaidi basi namba hapa basi kwa Aros Nyewezi. Unaona? Kuna mvua moja kubwa tena zaidi namba basi inanyesha Aros Nyewezi. Umeanza kuota. Wakaenda basi na wakatuna hadi siku iliyoweza kufuata. Lakini sasa wale mama sana ni mtazamaji na ambao walikuwa wamekombolewa na Muyana walianza kuzusha.
When they come in, we'll be beaten like dogs.
Ya, wakati hawa watu watakuja hapa watatutandika kama metina.
Brotherhood.
So tufanyeni hivi, saa hizi kuna magaidi wachache wako hapa, tutokeni nje tupigane vita, hata kama ni kupigana ya kifo, wacha ikue.
First.
Juu wenyewe hatuwezi tukaendelea kupolia ardhi ni wizi. Hawa watu wakikuja hapa basi wengi na akina Donien, sisi tutatandikwa kama mutina. Wewe
Compensate.
niongeze, nitaongeza, lakini hawa watoto lazima tutoke nao hapa.
Sleep well. Don't talk rubbish. Let us eat there. Sunzi, take care of the guests.
Bring us food. Come in. Any news of Su Biao and Xiao Qing?
It's very strange. We haven't even seen their bodies.
Hmm? Dead or alive, where are they?
Sunzi, serve the buns!
Alright. Na kisha tume sasa mtazamaji, ni wakati hapa basi magaidi wameteremka upande wa chini kuja kupata nini? Breakfast.
Yes.
Wameteremka chini kuja kupata breakfast. Na waliona hapa watu ndio na ambao huwaga wanachinjwa, kunatengenezwa samosa na nyama za aina hiyo. Jamaa wetu nao wakateremuka. Adone waria. Ai, manzi akasema hapa kulingana na venye kuna kaa, kunaweza kukachomoka vita ya utu na tusi.
And the face?
Wewe unaonekana wewe lazima nakujua. Nishai kuona pahali. Mimi ni mtu anachezaga mchezo ya koibeki.
Read your
Wacha nisome hii kitu na ambayo umeandika. Akaambiwa kama ni kusoma nataka kusoma, chukua pamu yangu basi uweze kusoma. Unaona hapa mama sana Rupavash venye na ambavyo wako chonjo. Unaona venye wako chonjo na magaidi na wao vile. Wewe wacha kwanza. Mwanza akamwambia huyu mzee, wacha kwanza kutoa fujo.
You're fortunate.
Kama vile unajua mimi nakuwaga mganga. Mimi naonaga kesho. Haya, unaona kesho?
Town.
Hebu niambie ni nani atakufa kesho? Kesho?
Where?
Juu mimi naona kuna mtu atakufa kesho.
Desert.
Na huyo mtu ako hapa. Na wameonekana wamevalia kabunja. Wamevalia viatu mtazamaji za masoja. Mganga mgani anavaaga viatu za wanajeshi?
Happened in
Ni mganga mgani huyo mwenye anavaaga kabuti ya wanajeshi? Hao ni waganga wa huku.
Lord Ye.
Jamaa wetu akamwambia nitakugonga mzee. Ai. Ile kukugonga nitakugonga. Ushagonga ukaona kumu. Huh? Bado. Sijawahi gongwa design kama hiyo. Jamaa wetu akamwambia najua wewe ni mwanajeshi. Na hiyo jiga ya kuja kujifanya ati, hakuna haja ya kushinda. Wewe. Umesema wewe ni mganga. Hebu niambie kama huyu mtu anapenda mademu.
My lord, can you help me see if he's lucky with women?
Yeah, hebu niambie kama anapenda mademu.
He's
Huyu mtu anapenda mademu. In fact saizi ako na 10 na kai, hata ako na 15. Mimi niko kwa kali. Nitakubali kwa 16. Wewe. Wacha kujifanya mganga nani? Juu kama ni vita hamtuwezi. Wachani vita, hakuna haja ya kutoa vita. Hey. Sasa Magifong hawezi akataka hapa mtazamaji kutoka vita. Mwanzo unajua vitu zake ndizo na ambazo zitaumia. Unaona?
Be enough. Bring the food.
Leteni chakula. Chakula iletwe. Nakumbuka mtazamaji, wanajeshi wake Donnie Yen wanajua hii chakula inakuwaga ni nyama za watu. Unaona?
Brother, you are very brave.
Kabwa inaonekana nyinyi ni watu na ambao absolutely nothing.
Let's drink to absolutely nothing.
Yeah. Let's drink for nothing.
Absolutely nothing.
Yeah. Venye unabaiaga mtu pombe unamwambia, "Eh, Vavarai, nimefungua kajobo mahali kuja tukunywe kakitu." Sasa huyo anamwambia, "Wacha tukunywe bure." Unaona?
One roast goat.
Mbuzi ikaletwa. Hey, mbona sisi hatuna mbuzi?
It must be.
Unajua sasa nyinyi hamuna mbuzi kwa sababu nyinyi ni kondoo. Nini? Kwenda mtashinda hapa mkiharibu vitu zangu. Kaparo akaitwa. Mayaka ni nani huyo akona ujinga? Kaparo alikuingilia na mtazamaji huyu Kaparo manzina kupiga ni waya ya umeme. Kaparo mtazamaji, nakwambia hapa barishika basi ni waya ya umeme. Usikaona kakiwa kamejifanya hapa barishika basi kamujinga hivyo. Huyu ni waya. Alafu cheki toa bavu inda. Kisha kukatakata kukata inda, ndio hiyo nyama Kaparo. Huyu sasa mtazamaji, nakwambia ni waya mmoja kati ya mastaringa. Kaparo ũrĩa ti wa kanitha ndĩronire iragĩthĩnja nyama cia mũndũ.
I don't think.
Ndio kavamisha huyu kavamisha mtu wa kanisa. Mwanzo jana alikuwa anachinja nyama za mtu. Basa. Basa. Na jamaa wetu mtazamaji hawezi wakachomoka hapa. Mwanzo hawa masoja ndio namba basi wanagoja. Na sasa ajabu ni kuwa mtazamaji, rudi kando kabisa. Kuna nini? Kuna hapa barashika basi kuna matope, yani weather sio nzuri. Na juu hapa ni kwa desert, hawawezi wakatoka hivi hivi.
Tunnel. We'll look for it tonight.
It's too dangerous.
Naye manzi wetu akafahamishwa hapa barashika basi na Zawai watachomoka usiku wenyewe huu. Unaona? Watachomoka hapa barashika basi usiku wenyewe huu.
Tonight? What do you mean?
You're a fool.
Do you know?
You idiot.
There must be a secret tunnel. We must find it tonight. We're in the middle room, on the second floor.
Jamaa wetu Zawai akaweza kuita hapa barashika basi akina Muyan na akawafahamisha hapa kuna secret tunnel. Na hiyo ndio namba basi tutaweza kutumia kuweza kuchomoka ardhi nyewe hizi. Mwanzo kulingana na venye ambavyo mambo imeporea, hawa watu manzi watatuangamiza tukicheza. Na kwa hivyo nyakati za usiku usiku wakachora venye na ambavyo watahepa, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Shasha kijana wetu Zawai. Zawai mwenyewe ndiye huyo, Zawai ukipenda. Ai ra magaidi wakasikia kumekujwa, magaidi wakasikia hapa basi kumekujwa. Kijana wetu Zawai mwenyewe ndiye huyo, ameshajua hapa basi kabisa hao ni wanajeshi wake Donnie Yen. Huyo akanyamazishwa design kama hiyo. Kisha wanataka kutafuta ile tunnel. Kama kuna kitu mtazamaji na ambacho wako na hoja nacho ni ile tunnel. Tafuta ile tunnel. Hapa madui wako nini? Wako hapa basi kabisa vitambulisho za Dongchana. Kumbe wakati huo huo hapa mtazamaji, kuna gaidi na ambaye basi anatengeneza mtego design kama hiyo. Right on time. Naye manzi wetu akachomoka. Kumbuka manzi anakuwaga mwizi. Huyu manzi mtazamaji anakuwaga mkora. Manzi Gifong. Yeye anakuwaga mkora.
And you, what?
Wewe unafanya nini hapa? Sasa kama pia unafanya nini hapa? Hii hoteli ni yangu.
Mind your own business.
Hii hoteli ni yangu, kwa hivyo nikitaka kutembea usiku.
This is my inn. I'm responsible for my
Yeah, huku ni kwangu, kwa hivyo mimi lazima nikae nikiangalia watu. Unaangalia watu ambao ulikuwa unataka kuniibia. Na wajua sana nyinyi wasichana wa siku hizi. Unadanganya mtu ati unampenda na kumbe ni kumuibia unamuibia.
You blow out
Kwa hivyo usijaribu kuleta ujinga. Hata hivyo akafahamishwa, sikiza. Mimi tunaweza tuka make deal na wewe.
their way.
Tunaweza make deal na wewe.
Two?
Umzubaisha Zawai
I'll use your way tonight.
How?
Umzubaishe Zawai.
Two children. They are hostages.
Mwanzo ako na watoto wawili na ambao sisi tunataka.
What about 1,000 yen?
Na nitakupatia 1000 lieng. Lieng mtazamaji hapa basi ni chapaa. Unaona? Lieng ni chapaa.
You say.
Akaambiwa tutakupatia 1000 lieng. Lakini manzi alimwambia 1000 ni kidogo sana. Wewe.
Look, I'm feeling good.
Ya, inaonekana uko fiti upande wa mkono. Bas, to make deal. Umzubaishe Zawai usiku wa leo hii ili asichomoke. Kwa nini magaidi mtazamaji wanasema hivyo? Mwanzo wanajua wanajeshi wao kesho watakuwa wamefika. Na kwa hiyo nataka Zawai wazubaishwe wasije wakapata binu ya kuhepa usiku wa leo hii, ili wanajeshi wake Donnie Yen kesho yake wakuwa wamefika. Unaona? Kesho yake wakuwa wamefika. Na kwa hivyo mtazamaji hapa basi kukatumwa, yani manzi akatumwa aweze kumzubaisha Zawai. Kumbe naye gaidi aliona pahali na ambapo Zawai amejificha kidogo. Ikawa tena ni kitanzi sasa. Ikawa tena ni kitanzi hapa basi baina ya moja kati ya wale magaidi wake Donnie Yen na jamaa wetu hapa basi Zawai. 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 Na moja hapa bishi kati ya magaidi wake Donnie Yen. Why? Kati ya magaidi wake Donnie Yen. Zawai. Haka kama mtazamaji na kuambia ditisho, lakini Zawai akatafuta hapa basi binu akaweza kuchomoka. Lakini mtazamaji, unaona kumetumwa yule manza kwa jina la Magifong amelipwa mzubaishe, amelipwa mzushe jamaa Zawai wasije wakaweza nafasi kuhepa usiku wa leo hii. Kumbe hawa na wao walivamiwa mwanzo, magaidi wanataka hapa basi kubeba hawa watoto. Aya, katwa mapua nani karibu kung'olewa jicho vavarai. Magaidi wamevamiwa zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Magaidi wamevamia zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Chunga kijana, kijana, kijana. Ai, magaidi ndio hawa. Right on time. Wasee wetu hapa bado kwa kina Muyana. Muyana wakakisha kwa baba kuweza kuongeza backup. Magaidi wasije wakapata nafasi basi ya kuweza kuiba wale watoto. Kitanzi sasa mtazamaji, kule upande wa juu. Ni kitanzi upande wa juu baina ya magaidi wake Donnie Yen na akina manzi wetu hapa basi Muyana. We, ni kitanzi mtazamaji baina hapa basi ya magaidi wake Donnie Yen na Muyana. Na Muyan akaweza kugonga hapa basi moja na uswadi kwa forehead yake. Huh? Ni nini mbona nasikia dish dish huko juu? Wewe unaenda wapi usiku? Huko mimi nafanyaga kazi huku, lazima nikae nikitembea tembea usiku. Wakati huo huo akina Donnie Yen na wao kumbe ni wakati wanafika mtazamaji hapa basi kwa ile Dragon Gate Inn. Wamekaribia sana kufika kwa ile Dragon Gate Inn. Amekuingilia na battalion mzima ya wanajeshi Donnie Yen amekuingilia hapa basi na battalion mzima ya kikosi cha wana Dongchanga. Yeye ndiye mdozi wao.
Way out.
Huku nako jamaa wetu wakadai sasa lazima tuweze kutafuta hapa basi our way out
Gate pass.
You take
ili tuweze kufika hapa basi kwa the pass.
side of the...
Unaona? Kwa boda pahali na ambapo kuna njia ya kuweza kuhepa.
Come inside, Sister Zhu.
Don't worry. We'll see that you are safe, okay?
Moya?
Huan, see the children off.
Wait. Can I have this?
Huku nako tukadai sasa na kitoja na ambapo basi tunaweza tukafanya ili kujua pahali na ambapo kuna tunnel ya kuchomoka ardhi zenyewe hizi. Mwanzo magaidi wako hapa na wako all over. Unaona? Magaidi wako ardhi zenyewe hizi na tuweze tukachomoka ardhi zenyewe hizi. Kwa hivyo tunahitaji tunnel. Cheki magaidi uko kwenye wako mtazamaji. Magaidi wako upande wa chini bumper to bumper. Na kwa hivyo Muyan wakacheki wakaona kuchomoka na wale watoto manze itakuwa ni noma tena zaidi.
If they want to go, just follow them.
Itakuwa ni noma tena zaidi. Huko nako Magiang, Magifong yani. Magifong anasema we hapa kuna kaa kutoka vita ingine. Lakini right on time wanajeshi wake, yani kikosi na ambacho kinajulikana kama vile wana UNAC. Wana UNAC na wao wanakuaga kwa boda. Hawa ni wanajeshi mtazamaji wa boda.
Mkubwa. Tutafanya namna gani? Wana Yunak watakuja kuzusha. Wana Yunak wakafika. Wanakuja kusosi aras nyo hizi, wanakuja hapa bila basi kutafuta msosi aras nyo hizi. Okay, unaona venye hapa kumewaka moto?
In such a wind. Where is the fire?
The fire is burning!
Yeah, unaona venye kumewaka moto? Hebu angalia hizi sura uone venye kumewaka moto. Angalia uone venye kumewaka moto. Mimi sioni moto. Kwenda, no, nitashinda nikikwambia hapa ni kubaya na haushikanishi. Kidogo hivi. Wakawachokoza. Ha?
What? Weapons?
Kwa nini hapa kuna masilaha mingi hivyo?
All of them?
Hawa wakadai
My Lord Kian Hu, we are tradesmen.
sisi ni wanabiashara.
Days we must carry weapons to protect ourselves.
Yeah, lazima tuweze kubeba masilaha ili kuweza kujiwekea ulinzi. Lakini nilimtazama hapa basi Zawai, kuona Zawai, wewe na wewe nishawahi kuona wapi?
Who are you?
Kwanza na mtazamaji kiko kila mtafutaka Zawai. Mwanzo Zawai ni brother yake Jingtai. Na kila mtu mtazamaji anataka kumwangamiza Jingtai ili abakie kuwa kiongozi wa Ming Dynasty.
Are you the border?
Wewe ni nani?
Speak to me.
We are from China.
Mwambie sisi ni Donia hizo. Bwana vitambulisho zetu. Wameiba vitambulisho zetu.
Now we'll be the thieves.
Ya, sisi sasa ndio tutakuwa wezi. Magaidi wanasema sisi ndio na ambao tutakuwa wezi. Mwanzo hawa watu wameiba. We, wale ni wakora. Kimarauga.
Pass is closed for 2 days.
Akamwambia pasi imefungwa for 2 days. Kwa hiyo mwezi mkaenda pahali, lazima utakaa hapa. Na wewe mtu nishawahi muona wapi? Wewe mbona naona kama ni wewe huyu?
That wanted man.
Huh? Wewe ni kama huyu the wanted man. Na zote hapa bila shaka basi Magifong akachora, akachukua rangi na kisha unaona hii? Akaweka nini? Unaona? Akaweka hapa bila shaka basi ka dot.
Picture has
Akamwambia unaona huyu mtu sio bweka hawa watu wenye wako hapa nyuma, uone kuna mmoja na ambaye ako we, kuna mmoja ako na birthmark kwa kichwa.
He came, but today he's disappeared. Look at him. As I suspected, they want to bother Dong Cheng.
Ya, hawa watu lazima ni magaidi. Wakamate. Wakamate waweke ndani. Ama ni Jazz. Muyan anamuingiza box hapa basi basi huyo soja. Na yao wasichana wanaongea vizuri. Hebu niulize hiyo kitu umeniuliza tena. Ama ni Jazz.
Yeah.
Hebu kuja hapa. Hebu kuja hapa uniambie maana ya ama ni Jazz ni kusema kitu gani? Unaambia nani ni ge? Ge ni nini? Ni kitu gani hiyo inaitwa ge? Wewe.
Forehead of a thief in the eyes of a mouse.
Wewe ni mwizi.
You be careful. We need to stay calm now.
Wewe usitoe fujo.
I don't like your face.
I don't like your face. Kamata yeye.
The prison camp. Yes. Don't move.
Akakamatwa. Lakini kumbuka mtazamaji, hapa wako na pesa. Hawa magaidi wake hapa basi basi duniani wako na madhahabu, wamekubebea madhahabu.
Why?
Wakati waliona hapa basi basi kina jamaa wetu ni kama wanataka kuhepa. Mkubwa mkubwa. Kuna vitu na ambazo hujajua. Hebu angalia. Sisi ni watu wake Donnie Yen. Na unajua kikosi cha wana Dong Chang na wana Yunak huwaga tunafanya kazi pamoja.
Birds.
Oh! Kwa hivyo nyinyi ni watu wake Donnie Yen. Hey, inaonekana siku hizi Donnie Yen ako na watu wengi sana. Unajua tunamuogopa sana, hatutaki kuchokoza watu. Wewe wacha.
Xiao has gone.
Tumalize hawa watu. Wamehepa. Ati nini? Wamehepa. Lakini mtazamaji, jamaa wote unataka kutafuta hapa bila shaka basi pahali na ambapo kuna ile secret tunnel. Wanataka ile secret tunnel mwanzo ndio tu na ambapo basi wanaweza wakatumia kuweza kuchomoka ara zenyewe hizi. Ndio tu na ambayo wanaweza wakatumia kuweza kuchomoka ara zenyewe hizi. Kidogo. Aha. Jamaa wetu akaona pahali ambapo ameona hapa ni kama hapa basi kuna tunnel kidogo. Bas. Ameona ile tunnel. Lakini punde si punde, punde si punde hapa basi magaidi mtazamaji ndio hawa. Chunga sana. Muyana. Ama ukipenda zaidi jamaa wetu hapa basi Zawai. Na magaidi hawajui kwamba na koti tunnel iko kwa ile room yao. Hawajui kwamba na koti mtazamaji ile secret tunnel iko kwa ile room yao. Kumbe jamaa wetu aliteremka akaingia pahali na ambapo Kaparo anatumia kwa nini? Anatupia kwa msosi. Hey, maaka ya pakta kwa chakula. Acha nikuonyeshe venye hii chakula inakatakatagwa. Ah, mimi nimekaa bila kukatakata chakula. Aya, Kaparo Kaona hivi, yako mimi sitakai kuona chakula inaniangalia. Hii chakula iko hai. Mimi nimezoea zile chakula zimekufa. Wewe. Kaparo ndiye huyo. Piu. Kaparo ametoka bio venye hujawahi ona. Huh? Magifonga. Tazamaji, kumbuka 1000 liang. Amzubaishe jamaa wetu ili jamaa wetu akesha hapa. Mwanzo hiyo ndio plani ya magaidi, ili akizubaisha hapa jamaa wetu akizubaishwa akesha hapa. Asubuhi na ambayo itaweza kufika, Donnie Yen watakuwa wamefika.
No.
Unaona? Asubuhi mtazamaji na babishi itaweza kufuata, magaidi wake Donnie Yen ikiwemo Donnie Yen mwenyewe watakuwa wamefika.
You've been here a very long time. You know what I want.
And you know what I want?
Manza kamwambia hata mimi unajua chenye nataka.
I'll pay you 1,000 yang.
Sema Kenya nambako unataka.
1,000 yang?
Akamwambia ni poa, pesa utanilipa, lakini
Did.
juu ya pesa kuna kitu kingine na ambao nataka.
Of course I do. I want money. And you.
Unaona? Mimi nataka pesa na vile vile bado nataka. Kai. Unaona venye unakuwaga kazuri. Wewe.
You and the beauty is a classical romance.
Show me the secret tunnel.
Could refuse such a beautiful thing. But one condition. We must have a wedding ceremony.
Kama unanitaka, then we must have a wedding ceremony. Lazima tuoane. Mimi kulingana na venye babu yangu alisema, siwezi nikalala na dem kama hatujaoana. Kai, yani unataka tuoane?
Things.
Lazima tuoane.
Have a one-night romance, someone will think I raped you.
Kumbe manza mtazamaji aliiba ile fruit. Na hii fruit inakuwaga ya manzi wake nani? Inakuwaga hapa basi ya manzi wake jamaa wetu. Zawai. Manzi akamwambia kamu, kuja uitoe. Sana na mali nimeiweka. Kuja uitoe. Hapana. Lazima nikuoe. Lazima kuwe na party. Lazima nikuoe. Na unaona mtazamaji huo huo. Tupake Donnie Yen bado inakaribia karibia. Makosa. Bado magaidi wake hapa basi kama si Donnie Yen manze wanaendelea kukaribia, ikiwemo hapa basi kama si Donnie Yen mwenyewe. Donnie Yen. Donnie Yen.
Why do you...
Wazimu na nusu.
Jin's tunnel's the only way out.
You are the only one who believes her. I don't trust the bitch.
You and I can be brothers. Why can't I trust her? People make deals at the Dragon Gate Inn. It can survive in this desert. There must be a reason. We'll let the old man from Dongcheng host the ceremony. She'll retain him. Then I'll make Jin reveal the tunnel.
Ndipo namba sasa jamaa wetu aliweza kuita hapa basi basi wale mama senari ikiwemo manzi wetu Muyana. Akawaambia sikizeni. Manzi amekubali kutuonyesha pahali na ambapo kuna ile tunnel, lakini amesema lazima nifanye mapenzi na yeye. Kwa hivyo nataka tuende tutengeneze hapa basi basi sweetheart. Najua unanipenda. Na sifanyi hivi ati nikuumize.
You're right.
Nataka tutengeneze kapate na ni fake. Sina boni. Lakini manzi aliumwa itako we. Baba unasema ati mtengeneze party ya sherehe na aboni fake ya harusi na aboni fake, na unaona huyu ni demu yako. Lakini jamaa wetu alidai
The more confusing the better. I don't want to see another sunrise at the new Dragon Gate Inn.
heri nifanye harusi basi na huyu manzi kwa jina Magifong, lakini nisije nikaendelee basi kuporea hapo pande wa Dragon Gate Inn. Siwezi nikaendelea basi kuporea hapo pande wa Dragon Gate Inn. Kwa hivyo sasa mtazamaji, manzi anajitayarisha design kama hiyo, atajua naolewa. Mwanzo alimwambia manzi, yani jamaa wetu, kama jamaa wetu anataka kujua pahali na ambapo secret tunnel ilipo, amuoe. Yani afanye mapenzi na yeye. Na yeye jamaa wetu akamwambia unless waweze kufunga ndoa. Sasa walikuja wakavalia design kama hiyo. Sasa unajua utaenda kuwa mdhuri wako. Unajua? Na sasa unajua ukiwa mdhuri wako lazima utakuwa unanitimizia mambo yote inatimizagwa na Bwana. Najua.
Na unajua sasa kwa hii pate lazima kuwe na wazee. Sasa walikuja wakamwambia hapa bila shaka basi huyu mzee. Walikuja wakamwambia hii mzee Vavarai. Harusi ya huyu kijana. Unajua wewe ni mzee.
Like that?
Oh, kwa hivyo kuna harusi. Ah, haina shida.
You why?
Oh, kama ni harusi mumealikwa nyinyi wote na huyu mzee atakuwa mzee wa heshima. Lakini mtazamaji, manzi wetu Muyana aliumwa. Itakuwaje tu unafanya harusi na mtu mwingine na mimi ni demu yako? Harusi itafanywa, hakuna kitu kingine ya kushinda tukigoja, lazima harusi ifanywe. Na mimi ni mzee, mzee wa kamati.
It's a great...
Mapambo lazima iweze kuwekwa. Lazima nikuje hapa.
Right?
Kai, unaona kwanza amelipia kazawadi. Sasa wacha mtazamaji Muyana aone ile fruit yake iko hapa bila shaka basi na Magifonga. Manzi aliumwa. Manzi aliumwa. Itakuwaje jamaa wetu anachukua hapa bila shaka basi fruit yake na kisha timu basi anampatia hapa bila shaka basi Magifonga. Mtazamaji na niko harusi venye na ambavyo ameharibu sura.
Tiger.
Oh yeah. Manzi wetu Muyana aliumwa mtazamaji. Manzi wetu Muyana aliumwa. Okay, harusi lazima itadeke. Kabla wewe kunywa kwanza. Goja goja goja. Wewe usikunywe hii chai, lazima imerogwa. Hii chai lazima imerogwa. Wewe leteni chai yetu.
I'll drink with you.
Okay, tukunywe. Cheers.
Into the chamber as soon as you can.
Malizana na huyu demu haraka iwezekanavyo. Harusi imefanyika, kwa hivyo wachani mimi nichukue demu niende nikakulia modo. Wewe. Mnaenda wapi? Kai, kwani uko na haraka aje?
Me.
Wakawaambia hapa hawa watu ni wakati wameoana.
Today is a happy day. We shouldn't touch weapons.
Yeah, today is a happy day. So badala ya kupigana basi na masilaha, tufanye hapa basi contest ya kukunywa pombe. Hakuna shida. Wacha wakunywe pombe tuwaonyeshe venye tutafanyia.
We have an advantage.
Ah, kwa hivyo mnataka tushindane kukunywa pombe?
Jaza.
Baba, hii pombe yetu iko na maji. Hii pombe yetu iko na maji. Kisha sasa hapa basi manzi wetu anagoja aweze kuangushiwa hapa basi michapo.
Pretend
Kai, unajua sasa mimi ni watumia wa yours. Ndio najua.
Not just
Na sasa unajua sasa mimi nikiwa kama demu yako lazima mimi ni wewe. Ndio najua. Na unajua sasa lazima ukae ukinishikashika. Kumbe hawa magaidi walipatiwa hapa basi mtazamaji ile pombe kali. Na watu wanakunywa hapa basi nini? Wanakunywa pombe na ambayo iko diluted na maji.
You're so impatient.
Mbona mna haraka hiyo? Kisha mazi akamkamata jamaa wetu akampeleka pahali kama hapa. Sasa wacha mtazamaji Muyana, aone manze kwanza hapa basi venye na ambavyo anamlalia. Muyana alikasirika, akakunywa, akachukua mtungi mzima wa karufu akajisukumia. Cheki. Hasira shasha. Hasira. Uko na dodo, uko na machozi. Itakuwaje hapa basi wewe ni jamaa wangu. Kisha tumeona chukua mwanamke mwingine na kisha tume basi mnaenda kufanya mapenzi nikiona tu live. Itakuwaje? Itakuwaje? Hana magaidi wamepatiwa pombe, wakapatiwa ile pombe na ambao ni kali zaidi. Muyana amekunywa mwanzo, ako na hasira mbaya mbovu. Lakini mtazamaji, kumbuka jamaa wetu wanafanya hivi vyote ili waonyeshwe ile secret tunnel. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Baada hapa basi ya hiyo yote mtazamaji kuweza kufanyika, watoto waliweza kuletwa hapa basi na yule kaparo. Unaona? Watoto walikuja wakaletwa na yule kaparo. Wanakuja wanaambiwa na kaparo, baga yote mimi niko hadithi ka hadithi. Ambacho mnasikia nikiongeaga kama nakulaga waru moto inakuwaga imekwama kwa shingo yangu. Sio waru inakuwaga imekwama kwa mumero. Ni matunda nilikulaga. Sasa kukula hii matunda nikaanza kuongeaga kama mtu akona waru imenyoka mumero. Kaparo anakuwaga na shida sana, mwanzo anaongeaga kama ako na viazi moto. Kwa nini? Ni kama mtu na babazi ananyongwa na viazi moto. Kaparo shosha. Alright. Na kisha timu sasa hapa basi mtazamaji ni wajua venye ambavyo basi wataweza kufanya ili kumechua kwamba na kwetu wameweza kuchomoka ara zenyewe hizi. Huko nako tutawahi tunauliza gai, sasa tutawahi fika kwetu lini? Tutawahi hapa basi fika kwetu lini? Kwenu ni wapi? Juu kwetu ni huko Dodori. Akaambiwa Kaparo, wacha ujinga.
One.
Wakati huo huo,
Closely. Don't let them escape. Be alert. Act with caution. Help me get out.
All right. But not tonight.
Manze nafahamishwa, tafadhali nisaidie nichomoke ardhi zenye hizi. Manze namwambia ni sawa, lakini sio tonight. Today you are all mine.
My chamber.
Wewe ni wangu. Once you are in my chamber, there is no way. There is no way unaweza basi ukachomoka hivi hivi. Kidogo. Manze nilimwambia haya hai, nataka na nataka cha nguvu. We. Kwani sasa unataka we, wacha hiyo maneno. Manze namwambia sasa unaniambia ni wacha maneno, ni wacha maneno namna gani? Right on time. Donnie Yen na kikosi cha wana Dongchang manze na kuambia wakafika kwa Dragon Gate Inn.
Troops will arrive very soon.
Makosa. Magaidi wanacheka kimadharau design kama hiyo. Magaidi mtazamaji wanacheka kimadharau design kama hiyo. Huku nako manzi wetu Muyan. Muyan amekunywa pombe akakunywa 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 akakesha akikunywa akaamkia pombe bado akaendelea hapa basi kukunywa na kukunywa na kukunywa zaidi ya sana. We, kwani yule mtu naye alikaa namna gani? Wanafaa kuwa wamemalizana.
Hey!
Aha.
Don't go!
Lele. Na magaidi wamefahamishwa wakae chonjo na wachunge sana wasije wakachomoka ardhi hizi. Mwanzo hawa watu wakihepa itakuwa ni noma.
Jin's chamber has a secret tunnel. Zhao will escape through it tonight.
Ya, hawa watu wamepanga kuhepa hapa basi a second tunnel na basi kwa ardhi hizi.
Trick. To get in and find out what happens.
A trick. Good.
Oe kuja. Pato moja. Kisha umeona mtazamaji, magaidi wamegoga moja kati ya magaidi wao. Kisha hatimaye wakaamua kuitisha medics. Halo halo. Kakonda. We.
What is it?
One of my men is wounded.
Ya, mtu wetu mmoja ameumia, kwa hivyo tunahitaji madawa. Wewe mbona uko na ujinga mwingi hivyo unakuja sasa wakati huhitajiki?
My men got a wound?
Wewe, mtu wetu ameumia. Lakini mwanzo namwambia sasa unakuja wakati na hapa huhitajiki.
Don't cry, come up!
Okay, mko wewe. Kuja kwanza tubonge. Kuja tubonge kwanza. Kuja divade hii. Kidogo. Kidogo hivi. Kumbe kulitumwa hapa basi muuaji. Maze naye namwambia wacheni ujinga. Tulikuwa tumemake deal, lakini sasa mmeanza kuleta ujinga. Mwanzo mimi nataka kwanza huyu jamani niweze kuniangusha. Magaidi anamwambia wewe unabonga mambo ya kuangushiwa na unaona sasa hapa venye kumeharibika.
I fear you spoil it for me.
What do you mean?
I know Zhao is planning to escape through your tunnel.
Akaamua najua vizuri sana Zhao anataka kuhepea hapa basi kutumia ile tunnel.
You're alone.
Basi akamwambia hapana, hakuna kitu kama inaweza fanyika hapa. Huh? Mimi siwezi.
Just give me.
Okay, niambie kila kitu yenye unataka. Niambie ile pesa na ambayo unataka. Mimi nitakubali basi nikupatie, but uniambie tu pahali na ambapo ile secret tunnel ilipo. Elewa mtazamaji, mazi kitu juu ya Magifo yana kitu juu ya huyu na idi alichomeka tumbo, chomeka tumbo hamsa kibira kaumelia.
100 yen.
Yeah, 100,000 yen.
No problem.
Akaabua pesa sio shida. Huh?
Anything.
Akaabua nitakupatia. Kai. Sawa, bye.
You may lose both.
Akaabua you may lose both. Juu unaonekana uko na kiherehere mob, uchunge sana usije ukapoteza kila kitu.
If you use my medication for your men, you'll have to pay me more.
Yeah, na ukitumia madawa zangu je utaweza mshahara.
You outside.
You still owe me a debt.
Manze bado anataka. Hey, hey.
Run away.
Manze namwambia bwana unataka kuhepa, unajua mimi ni bibi yako.
Brother here, have another drink.
Yes, hey.
Acheni mambo ya kuniambia mambo ya pombe hapa.
Hey.
Right, I also have to go.
Nataka kwenda msalani. Hata mimi nataka kwenda msalani. Enda ukakunie kwanza. Goma. Wakati huo huo. Ha? Mbona nguvu za umeme zimezimwa? Mbona hapa basi taa imezimwa hapa basi upande wa juu? Ai. We.
What's that? That's not the signal.
That is not the signal. Tulikuwa tumegoja tupatiwe signal. Kidogo hivi. Hawa wakatoa masilaha.
It's just for defense. It's nothing. Let's think.
Lakini waliambiwa
They're ready to fight, so let's fight!
ya, kama mko tayari kupigana, wacha katambe, tuna shida hapa tukibebelezana kitu gani? Basi tuthie hii. Hakuna kushida ati oh, ati tumekunywa pombe alafu tushinde hapa tukibebelezana. Hapana, kama ni baya wacha ikuwe baya. Kama ni baya manze, wacha ikuwe baya sasa. Mwanzo mama senere walidai this bullshit. Tutashida hapa tumegoja watu na hakuna kitu na ambayo inatokea. Wacha tupigane. Badala ya kushida tumegoja hapa basi ati oh, tuone venye mambo itakuwa. Wacha katambe sasa. Ikawa sasa mtazamaji, upande wa Dragon Gate Inn manze ni kubaya tena zaidi. Upande wa Dragon Gate Inn ni kubaya tena zaidi. Wewe mama senere wake Muyana na magaidi wake Donnie Yen. We zile shindano mtazamaji, na basi zinakuwa na madawa, zinakuwa na dawa sumu hatari kubwa tena zaidi. Muyana, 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 Muyan ako hapa basi ganga kabisa kuweza kukabidhiana basi na mwana magaidi wake Donnie Yen, kukabidhiana na majangili wake Donnie Yen. Oe, chomokeni fasta fasta tuweze kuchukua pasi watoto na kisha tume basi tuweze kutamburuka. Hata hakushughulika kumtafuta jamaa wetu, hakushughulika kumtafuta jamaa wetu. Wewe, hawa watu wasije wakahepa, wasije wakachomoka ardhi zenye hizi. Wafuatwe. Wafuatwe na wafuatwe hapa basi bio bio. Oe, watoto kaeni ndani ya kikapu faster. Guys, sisi tumeshazoea kubebewa ndani ya vikapu. Bata kisha wachomoke sasa. Ikabidi hapa basi mtazamaji waweze kuchomoka, maana hapa sasa kumeharibika, hapa kumeharibika, yani kumedhaoka yani. Muyana, Muyana, Muyana ni kuhepa. Muyana sasa hapa basi mtazamaji ni kuhepa. Huku jamaa wetu anamwambia basi wacha ujinga, mwanzo kumekujwa. Fuck you, fuck you. Unakuita unakataa. Manzi amekasirika mbaya mbovu. Manzi amekasirika yake yote. Wala la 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 la. Ra. Nikitazi mure upande wa ndani mtazamaji kwa Dragon Gate Inn. Sasa nauliza mnataka kuharibu hoteli yangu. Sasa badala ya hoteli yangu ikuwa hoteli imekuwa moshari. Kuna kaku kuna mili mingi hata kuliko niko kwa moshari. Ni uchika aina gani sasa? Manzi akamuuliza ni nani ameanza hii vita, akaambiwa ni watu wake Donnie Yen. Bas, mnaharibu hoteli yangu nyinyi masaitani. Sasa mtazamaji, mtazame hapa bila basi Magifong, Magifong akiwa amekasirika. Magifong akiwa amekasirika, manzi anakuwaga wa yeye umeme. Wololo yaye. Lakini punde si punde hawakwenda kuhepa. Walipatana na magaidi wake Donnie Yen. Makosa. Walipatana hapa bila kabisa na kikosi cha magaidi wake Donnie Yen. Akina manzo wetu hapa bila kabisa Muyana. Muyana walipatana na magaidi wake Donnie Yen. Wakaanza kutupiwa hapa bila kabisa mishale. Magaidi wanajaribu kusema tuko pamoja. Mnaambia nani mko pamoja? I'm on your side. Oh, uambie nyanyako. Why? Ni kikosi chake Donnie Yen na hakitakagi ujinga. Ni magaidi wa Donnie Yen na wao hawatakagi ujinga. Sasa mama seneta wake hapa bila shaka basi Muyana walimalizwa design kama hiyo. Walimalizwa hapa bila shaka basi design kama hiyo, lakini watoi wakajificha. Unaona? Watoi hapa bisho walikuwa wamejificha design kama hiyo. Muyana akachomoka basi na wale watoi. Kisha sasa warudi basi waone na ambavyo wataweza kuchomoka ardhi zenyewe hizi. Huku nako sasa mtazamaji, manzi wetu Magifonga. Mpaka magaidi wanamuuliza, are you mad? Kwani umetokwa na wazimu unataka kutuua? Lakini manzi anawauliza, mnawezaje mkakuja kutoa kwanza huyo akabondwa akamalizwa. Huyo alibondwa akamalizwa. Mnawezaje kuja kutoa fujo kwa hoteli langu? Huh? Kwanza wewe utakunywa damu ya mwenzako. Cheki mtazamaji, Magifongo venye akiwa amekasirika na kuwa ametokwa na wazimu. Wewe unaharibu hoteli yangu, wewe utakunywa damu ya mwenzako. Zubaishwa na damu na kisha tungwa kumalizwa. Magifonga. Magifonga ni wazimu. Magifonga kuwa amekasirika mtazamaji na kuwaga kimoda. Muyana. Muyana mtazamaji amekuja na kisha timu hapa bila shaka amedungwa na zile mishale zake Donnie Yen. Muyana? Uko aje? Ni wakati umeniona sasa. Sasa kama ameumia si mumu. Mwanzo anataka kubaya. Lakini anakubali basi Muyana ni girlfriend wake nani? Wake Zawai.
Mtazamaji, wakati na ambapo ilifika hapa bila shaka basi nyakati za usubuhi usubuhi tena usubuhi wa macheo, manze nakwambia kukaharibika. Kaparo akaitwa akafahamishwa, enda uite kikosi wana Yunak na wafahamishe kwamba na kweti tumeweza kuvamiwa. Kaparo mtazamaji anajua hapa bila basi kuchomoka bio bio. Wewe Kaparo akachukua moja kati ya zile gamia. Wewe kama ushawaiona gamia hapa mtazamaji, natoka bio mseni kama hiyo kuruka kala moja kwa moja aweze kuchomoka. Lakini Kaparo mtazamaji alifuatwa. Kaparo alifuatwa. Wala la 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 la. Lakini nakwambia kama kuna mtu wazimu ni huyo Kaparo. Naye jamaa wetu kutoa ule kidara hapa bila shaka Muyana. Oh yeah. Amedungwa vibaya tena zaidi hapa bila shaka basi na mishale zake Doniera. Akamkamata manzo wake design kama hii. Wololo yai. Anamkamata design kama hii. Muyan, nataka ujue kitu moja. Sasa huyu naye ndiye ambaye anajama. Magifong ndiye anajama. Oh, mnashikana namna gani? Kwani mnasikia sisikii vibaya mkishikana? Mnashikana hivyo, mnashikana mimi nataka kunishika. Ngorera. Kwanza anataka kulia, analia mpaka analia na mapua. Ulele yai. Huko mpaka Muyana alimwambia. Jamoto akamwambia ile fruit yako ilikuwa imechukuliwa na Magifong. Si eti nilimpatia ikuudhi, a a. Ni yeye aliweza kujichukulia. Unajua venye na ambavyo nakupenda sweetheart. Nakupenda. Oh. You know you are the one I love. Kwanza kamwambia ndio najua unanipenda. Ni venye tu nilikuwa nimeshindwa. Itakuwaje tena umekuja kugeuza serikali? Itakuwaje umekuja kugeuza serikali baada ya kumwona huyu Magifonga? Lakini jamaa wetu akamwambia siwezi nikafanya hivyo. Magifonga na jam.
My inn? Why?
Huh?
I forgot. Like the desert, you have no human feeling at all.
Neither do you. You think of yourself.
Manze namwambia sasa mbona kuja umeshika huyo? Wewe, huyu ni demu yangu nani? Unasikia huyu ni muya. So, hata mimi nakutaka. Unajua hata mimi nakutaka. So kama unakuwa wetu, kuwa wetu sisi wote. Right on time. Magaidi wake Donnie Yen wakafika Dragon Gate Inn. Imagine mtazamaji, hoteli imejengwa katikati ya desert. Na ni ya mwanamke. Sio bure kulikuwa kunapikwa nyama za watu. Sio bure mtazamaji, kulikuwa kunapikwa nyama za watu. Hata hivyo, wakati hapa bila basi magaidi waliweza kufika. Wewe Kaparo ndiye huyo ameweza kupita hapa bila basi kwa ile secret tunnel.
The port is closed.
Yeah, the border is closed. Kaparo ameweza kuleta ripoti kwamba na kwa basi border imefungwa. Hata hivyo, waliweza kuona hapa bila basi ile tunnel, na kwa hivyo kumfahamisha manzi wetu Fong hata kama najua chomoke. Ha, Kaparo. Ha, niĩ ndĩraigua kũraga mũndũ. Mimi nasikia kuua mtu.
To be a dad.
Kaparo, unajua wewe unakuwa mwanajeshi wangu wa maana. Dragon Inn, Dragon Gate Inn, Donnie Yen akatumana. Kukatumwa magaidi. Sasa mtazamaji, magaidi nao walichomoka, wakaanza kufyatua mishale. Cheki. Mishale ikaanza kufyatuliwa hapa bila shaka basi inapima, inakuja kukuja. Cheki. Mishale inakuja kukuja. Mishale mtazamaji inakuja inakuja kukuja. Ai, wakati waliona zile mishale wakaona wewe kumeharibika. Kumedhoka, kumeharibika. Hata venye sasa mtazamaji, Magifonga alikuwa anakataa kuonyesha hapa bila shaka basi ile secret tunnel. Akawaficha sana kuhepa. Ni wakati wa kuhepa. Mwanzo magaidi wamekuja na inaonekana hapa bila shaka basi wamekuja wakiwa wametoka na wazimu. Akachukua ile fruit. Akachomoka hapa bila shaka basi na ile fruta. Na kisha hatimaye ikabidi sasa hapa bila shaka basi waweze kuchomoka zenyewe hizi shasha. Wa Manzo wetu Maggie Fonga, Maggie Fonga, Maggie Fonga, Maggie Fonga kupita upande wa juu, pita hapa bila shaka basi kule upande wa juu na magaidi wanafitua mishale. Wewe manze anashika anashika, karibu kungolewa shingo. Wewe magaidi wamekuja hapa mtazamaji, wametokwa na wazimu, kata vitingi. We wanaharibu hoteli ya manze na venye anatokagwa na wazimu ukiona mtu anaharibu kwake, eh? Manze wetu Muyana Muyan akacheke kona hapa bila shaka basi kamanze ketu Maggie Fong katamalizwa, kata kichwa, kisha mwingine kukatwa kichwa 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 kichwa, katwa kichwa, malizwa. Kisha akakuja akamwoko hapa bila shaka basi Maggie Fong. Maggie Fong chomoka tuchomoke haro zenye hizi. Maggie Fong akamwambia Kamuni, Kamuni niwaonyeshe hapa bila shaka basi pale na ambapo secret tunnel ilipo, na hii ni fruit yako, it is yours. Nimekubali Zowai ni mtu wa yours, Zawai ni mtu wako. Kwa hivyo sasa itabidi tuweze kuhepa, itabidi hapa basi tuwe moka kaparo fasta fasta, fungua ile tunnel na kisha timu sasa ni waweze kupita hapa basi upande wa chini kwa chini. Unaona kuna tunnel ya maji sasa wakaona wamezingirwa, kwa walipita kwa chini wakakuja wakatokea nyuma ya magaidi, lakini kimakosa katoto kamoja kwenda kuchomoka, wale watoto wake Jingtai kwenda kuchomoka, kamoja kalikuwa na badana. Ile badana mtazamaji ikafunguka ikabebwa na upepo. Makosa. Na upepo unaelekea pahali akina Donnie Yen walipo. Unaona? Wametokea nyuma ya magaidi na wako na nafasi nzuri sana ya kuepa, lakini kibanana kilikuja kikaanguka pahali Donnie Yen alipo. Donnie Yen akatokwa na wazimu. Woi, a a makosa. Donnie Yen akatokwa na wazimu na kisha timu hapa basi basi akachukua farasi fasta fasta kuweza kuwafuata hapa basi basi akina jamaa wetu Zawai. Zawai a a manze maliza magaidi na ambao basi walikuwa wameandamana basi na Donnie Yen. Maliza magaidi wake Donnie Yen. Sasa ikabaki ni Donnie Yen mwenyewe na babisha na wafuata Donnie Yen sasa. Donnie Yen. Donnie Yen mtazamaji yako ardhi hizi. Jamaa watu akaamua kumfuata Donnie Yen na kijana wetu Zawai. Zawai na Donnie Yen. Na huku sasa mtazamaji, Donnie Yen ni mwenda wazimu. Moyana kaamua kwenda hapa basi basi kusaidia jamaa wetu Zawai. Vile vile manzi wetu hapa basi basi Maggie Fong. Maggie Fong akaamua kuja kumsaidia Zawai. Mwanzo Donnie Yen. Donnie Yen manze nakwambia ni waya. Waya. Waya ya umeme. Imagine hapa basi basi mtazamaji anawapeleka wote watatu. Wote watatu wanawapeleka mbaya mbovu Donnie Yen. Wote watatu manze wanapelekwa mbaya mbovu. Wote watatu mtazamaji nakwambia wanapelekwa mbio mbio na huyu Donnie Yen. Donnie Yen. Donnie Yen. Bila kusahau naro picha letu Dragon Gate Inn ikuwa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Walolo yaye. Maskini wa Mungu, jamaa wetu akadungwa. Dungwa na Donnie Yen. Na huku mtazamaji hapa basi basi ni kwa desert, kwa hivyo kuna mavumbi basi na basi napita pita story kama hiyo. Donnie Yen. Punch. Gai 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 gai, kwani huu unapigagwa namna gani?
You traitors, I will teach you a lesson for defying me.
Kwa sababu ya kuepa kwa kikosi changu na kukosa kushirikiana na mimi basi kwa kikosi cha mwana Dong Changa nitawaangamiza. Donnie Yen. Donnie Yen. Walele yaye. Donnie Yen. Donnie Yen. Kumbuka alikuandalia picha moja dedri tena zaidi mtazamaji, picha kwa jina Sapronga. Kumbe hawa na wao vumbi mtazamaji, the more inakuja ikawazika. Unaona venye vumbi inakuja mtazamaji, imekuja ikiwa imebeba mpaka mchanga. Dakika 5 kupita, cheki pahali na ambapo alipo wamezikwa na mchanga. Hebu tazama, wamezikwa ni kama hiyo, mpaka Donnie Yen mwenyewe amezikwa. Wow. Wamezikwa design kama hiyo, lakini Donnie Yen ni kelimu. Mwanzo anapita mtazamaji kwa ule mchanga. Cheki Donnie Yen, Donnie Yen. Jamaa watu wakachomoka. Maskini wa Mungu Muyana. Muyana. Oye yai. Maskini wa Mungu Muyana kadungu swadi. Kisha maskini wa Mungu jamaa watu Zawai kujaribu kufuata.
Donnie Yen ni wazimu. Donnie Yen, mtazamaji, nakwambia ni kemoda. Donnie Yen ni kemoda. Woyeyai. Donnie Yen. Donnie Yen. Manzi wetu Maggie Fong akajaribu kusaidia hapa basi kama sio yeye. Muyang naye anatokomea design kama hiyo kwa mchanga. Muyang anatokomea design kama hiyo kwa mchanga. Huku nako Donnie Yen. Donnie Yen anampeleka manzi wetu Maggie Fong baya mbovu. Zawai akajaribu kumwokoa Muyang, lakini Muyang alitokomea design kama hiyo. Maggie Fong na yeye gai ngai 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 ngai. Doni kuwa shaitani kwenda kumaliza mazara. Jamaa wetu akakuingilia na kuokoa maisha yake hapa basi. Magi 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 Magi. Maskini wa Mungu, jamaa wetu wekelewa uswadi mbaya mbovu. Zawai Maggie Fong huyu anapigagwa namna gani? Gai aterere, kwani kuna watu wanakulaga vita kwa hii dunia? Wewe mtajua mimi ni Donnie Yen na mimi nitaangamiza Jinwai. Jintai nitamwangamiza. Lakini right on time kulichomoka sasa, mtazamaji, Kaparo alichomoka na kisha akafanya hapa basi kama Donnie Yen majambo za Donnie Yen. Amini usiamini, kwa kufumba na kufumbua macho na Kaparo akatoweka. Donnie Yen kutazama mguu wake, cheki nyama zote zimekatakatwa, akabakia kamfupa. Kuangalia mkono wake vile vile, mkono wake Donnie Yen vile vile umeka. Kaparo mtazamaji, na kuambia ni waya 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 ya umeme. Kisha Kaparo kanapita hapa bila basi chini ya mchanga. Lakini kidogo hivi Kaparo alidungwa mguu, dungwa mguu, akakamata hapa bila basi usodi wake Donnie Yen. Kukamata usodi wake Donnie Yen na umemduga mguu, akaanza kuzungushwa design kama hiyo. Donnie Yen anamzungusha Kaparo design kama hiyo. Ai, jamaa wetu ndipo aliweza akatazama hapa bila basi akaona hapa kuna uswadi, akamwambia Maggie Fong, nisukume niweze kuchukua uswadi. Akachukua uswadi na kisha hatimaye akaruka kuja kumsaidia hapa basi Kaparo. Kaparo naye akarushwa bali. Donnie Yen akashika uswadi wake Zawai, akashika uswadi wake Zawai, akauvunja, akaufungilia kwa mkono, na Zawai akachoma hapa basi kama uswadi kama hako, na kisha Donnie Yen katikati ya mashingo yake, na yeye akapatwa fista. Wow. Lakini mtazamaji, science na ambayo Donnie Yen amefanyiwa na Kaparo. Science, cheki kamguu. Amefanyiwa science na Kaparo. Kaparo hapana machezo. Kaparo hapana machezo. Naye Zawai, maskini wa Mungu, jamaa wetu Zawai aligongwa fista. Oi. Kaparo naye amedungwa mguu. Oi. Mpaka ameweza kuongea vizuri. Kaparo amedungwa miguu mtazamaji, mpaka akaweza kuongea vizuri. Huku nako Zawai maskini wa Mungu amegongwa hapa basi fista. Amewekelewa fista mbaya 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 makosa. Lakini kumbe hapa basi mtazamaji, vile vile naye manzi wetu hapa basi Muyana wakati aliweza kutokomea ndani ya mchanga. Kumbuka huu ni mchanga mtazamaji. Unaona? Huu ni mchanga. Muyana. Muyana.
Will you come back to the Dragon Gate Inn?
Wakati na ambapo aliweza kutokomea hapa basi mtazamaji kwa mchanga, alikosa hewa ya kupumua. Unaona? Muyan alikosa hewa ya kupumua, na kwa hivyo Muyan stori yake ikabaki hapa bishini kuisha maneno. Na yeye kijana wetu akachukua hapa basi watoto wake Jintai, akawachukua watoto wake Jintai na akaamua kuwarudisha kwake Jintai. Huku nako hapa basi manzi wetu Maggie Fong. Maggie Fong akamuita Kaparo na akamwambia sasa lazima tuweze kurudi hapa basi kwa ile Dragon Gate Inn, Dragon Gate Inn. Lazima tuweze hapa basi kurudi ardhi hizi. Lakini wakati Maggie Fong alikuingilia na kisha timu hapa basi akaona venye na ambavyo hapa kumekufia watu wengi. Wakati aliweza Kuona venye na ambavyo kumekufia watu wengi.
Dragon Gate Inn.
Dragon Gate Inn imegeuka na ikawa hapa bila shaka basi chumba cha kuhifadhi maiti.
Take the wine.
Kwa hivyo akaichukua hapa bila shaka basi waina na kisha hatimaye akateketeza Dragon Gate Inn na akaamua kumfuata jamaa wetu Zawai. Aliamua kumfuata Zawai. Mwanzo hii Dragon Gate Inn imekuwa hapa bila shaka basi ni kama moga, imekuwa ni kama chumba cha kuhifadhi waliowafu. Amua kumfuata hapa bila shaka basi jamaa wetu Zawai, na Zawai ikachukua watoto wake Jingtai na akaamua kuwapelekea Jingtai, ikiwa na maana basi naro picha letu Dragon Gate Inn dakika ni za mwisho mwisho.